1 2 1 2, mic text. Music. 1 2, mic check. Yeah, it's a beautiful morning. Terrific Tuesday. Terrific Tuesday. Terrific Tuesday. Welcome to the house. Welcome to the building. And hear the music, man. Yeah, we're up and running now. Everything is running around. A very good morning to you, platformers. Mambo vipi asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumanne, asubuhi iliyo njema kabisa. A very beautiful morning. Terrific Tuesday. Unapojiunga nasi asubuhi hii, tafadhali tuambie una watch ukiwa maeneo gani? Where are you watching us from this morning? A very beautiful Tuesday, ama Tuesday morning, terrific Tuesday. Tuambie manzi una watch ukiwa maeneo gani this morning? Naona msanii Msogoro ameshaingia tayari. Msanii Msogoro akiwa pale maeneo ya Eldoret ameshalandi, ameshaingia. All of you tuned in. Tuambie this morning uko tuned in ukiwa wapi, na kama kawa kama nitaweza kuwapa bonge la shout out, eh? Nitaweza kuwapiga pale shout out moja mufti moja timamu. If you're watching from Kitale, tuambie uko maeneo pale ya Kitale. Wote manzee wa Endebess, wote wa Endebess, tuambie you're watching from Endebess na ni maeneo gani? Watu wote manzee wa Saboti constituency. The only constituency ambayo lami inaingia hadi kwa choo. Tuambie this morning if you're watching us from Kitale town, tuambie uko Kitale town. It's a very calm morning. Tungependa kujua how you're faring on, how your week has just begun. Najua kuna watu ambao walienda pale Ngong Hike last Sunday and things are very tough on them. Things are very tough on our Ngong hikers. Hata mwenyewe hapa ni kujikaza, tunajikaza.
Nasema wale watu ambao mlikuwa inajiita hike pale Ngong, mambo haiendei vizuri.
Ile hike bana, mambo hayasongi bana.
What might be the problem, brother?
Yaani naamka hivi natamani nitoke nje ya nyumba, ni shida.
Walai.
Shida kabisa.
Kwani hauna seven beauties wakuja kukupatia kama massage kidogo hivi at least, eh?
Wao pia wanaumia.
Wanateseka namna gani?
Wao pia wanaumia.
Kwani ulikuwa na watu wa saba?
Sijui walikuwa wameenda hike wapi wao.
Ati walikuwa wameenda hike wapi?
Sijui walikuwa wameenda hike wapi.
Someone was climbing them.
Wanaumia bana. Sasa itabidi waniambie huo uchungu wao ni wapi. Mimi uchungu wangu ni wa hike.
Uchungu wako ni wa hike.
Miguu imekataa, mikono imekataa, misuli kila mahali imekataa.
But theirs yao ndo unashangaa namna gani nyinyi mnachokaje na mko hike na mimi.
Hamkuwa hike na mimi.
Ulikuwa na wangapi kwanza? Ulikuwa na namba gani na namba gani?
Nilikuwa peke yangu tu.
Ulikuwa peke yako?
Peke yangu tu.
So the seven beauties were not there.
They're not there.
They were not there. Nawezi kuja kukupatia massage.
No, they can't.
Uko sure ni wako?
No, nasema hiyo ni shida ya kujitakia.
Uko sure ni wako?
Wangu hao.
Ama ni wako akiwa kwako? Unajua inaweza kuwa wako akiwa kwako. Wakishatoka kwako, guess what? Guess what?
That's a very subjective statement, bwana.
No, unajua nauliza tu. Unajua wasemanga ni wako akiwa kwako.
Why do you want me to doubt my beauties?
Ah, me don't want to doubt your booty. Nimesema booties.
Booties.
I don't want to doubt your beauties. Lakini nauliza tu ni wako akiwa kwako.
Ni wangu hao. And you know they are beautiful beauties.
Beautiful beauties.
You know what that means?
Yeah, no, beautiful beauties, beautiful.
Beautiful beauties. Yani Wamebarikiwa The future and the past.
Inaitwa kikalio.
The future and the past.
The future and the past is okay.
Okay, man.
Na wale wakipita lazima mwanaume avunje shingo kidogo.
I'm telling you.
Lazima tuvunje shingo. Sasa unajua kama hao ili the reality is huyo ni wako akiwa kwako, akishatoka kwako inabidi akuwe wetu.
I'm telling you. That statement does not apply to me.
Ni wako akiwa kwako, akishatoka kwako. Wewe kwani wewe ni King Mswati wa Swaziland?
That one does not apply to me.
Are you a king?
Ah, kwani ni swali hiyo?
Are you a king?
Of course.
Ama wewe ndo king ya Nomorio?
Of everywhere, bwana.
Wewe ndo king ya Nomorio?
No, my beauties don't come from Nom City.
Hmm?
They don't come from Nom City.
Mm-mm. Wewe ni king ya wapi? Unajua nimesikia kuna fake Duke of Nom City.
Huh? I'm just the king of the empire, man.
Wewe the king of the empire.
The empire.
Empire gani? Nomorio Empire ama?
No. The world.
Pas Kimobo unajua hapo kuisha empire yako imeisha.
The world.
Hey, world gani? World ya Manchester. Unajua Manchester siku hizi mnaishi kwa dunia yenu. Acha kwanza acha nichoree hiyo story lakini
Usikimbie sana. Usikimbie sana.
Sema pace ni mdogo mdogo.
Pole pole bwana.
Pace mdagi mdagi.
So nilikuwa naingia pale na piga bonge la shout out, watuambie wanaocho wakiwa maeneo gani.
Maeneo gani? Yeah.
Nimeweza kutambua watu wa Kitale. What place in Kitale do you know? Najua kuna Kibomet. Mi najua kuna Matisi. Mapasi Marambachi. Where do you know in Kitale?
Najua Kibo, najua Matisi, najua palikuwa panajiitaje? Lesos. Najua hiyo town nimeisahau aje, nilikuwa nasoma huko.
Ulikuwa Kitale?
Nilikuwa nasoma St. Mark's Boys School Cherangani.
Is St. Mark's in Kitale?
Yeah, it's in Trans Nzoia County.
St. Mark is in Trans Nzoia County?
Yeah, it's in Trans Nzoia County.
Hiyo si West Pokot?
No.
Kapenguria iko Trans Nzoia?
Kapenguria iko West Pokot. So kuanzia maili 7, si unajua kuanzia maili 7 ndo unaanza kuingia West Poland. Tulikuwa tunapaita West Poland.
West Poland.
Poland, West Pokot ni West Poland.
Oh, Poland.
Kuanzia maili 7 sasa hapo pali kwa the late Jirongo, pali Jirongo alikuwa na shamba. Kuanzia hapo sasa ndo unaanza kuingia West Pokot, lakini this other side nyingine yote Cherangani, maili 9 kuenda tena mpaka palikuwa panaita aje Kachibora, ndio tena utaingia Marakwet. Lakini St. Mark's Boys School Cherangani ilikuwa Trans Nzoia County.
Yes.
I think it was the biggest school in the whole of the Trans Nzoia County, yeah.
Oh, okay.
The biggest. Kaa kuna shule nyingine kubwa.
Biggest school in terms of size or education wise?
Yote. Yote.
So mazee, tunapoingia hapa ndani ya jengo tuambie unachukia maeneo gani? Tumeanzia pale maeneo ya Kitale. I'm your guy Dr. William Mkwenda, mzee mzima wa kaya.
Kama D uko na mwenzako hapa AJI.
Yeah, and today we have a great show lined up for you. We'll be dissecting the Ngong hike.
The Ngong Hike.
Tuweza kuambia yanayojiri manzee kote kote, haswa pale mlima Elgon. And also this weekend naambia kwamba kuna jambo pale Chepkunguru.
Mazee wasee ni kama mimi nilikuwa nakwambia Doc. Kuna wasee bana waliona hivi wakaona wasee wako ground. Wasee wako ground zero wanajibamba sana.
Yes.
Ikabidi wakasikia wivu. So nakumbuka TC akisema tuharakishe pia wanataka kupanga hike yao.
Yeah, wanataka kupanga hike.
Walikuwa wanapanga na Morgan. Sasa sijui kama ndo wafadhili.
Yes. Watatuambia.
Wamesema this weekend pia na wao hawawachwi nyuma.
Kabisa.
Wamesema wanapatana pale kwa Pastor Zakayo, hapo Nomorio hapo mbele kwa Pastor Zakayo.
Yes, because kuna watu ambao wamesema kwamba they don't know where Chepkunguru is, wanauliza Chepkunguru ndio wapi?
Iko wapi? So this weekend atakuwa anafikishwa pale.
Penda kujua.
Nasikia Brian Kendi atakuwa tour guide, so I don't know if these people are getting lost ama they'll be headed to the right direction.
Yes, atakuwa tour guide, hajui kwamba mimi ndio nitakuwa ground.
Wewe ndio utakuwa ground.
I'll be the ground on Saturday.
Wewe yani ground ni yako.
Natoka Kanairo very very early in the evening. Ushasikia, very early in the evening.
Very early in the evening, yeah. Early evening.
Early in the evening.
Early evening.
By morning nitakuwa pale.
Utakuwa ground zero.
Nitakuwa ground zero Nom City.
Yeah.
We are meeting at Nom City. Kuna hii njia kwenda Memorial Primary School and St.
Nom City.
Augustine Memorial Secondary School. That's where we are meeting. Wale ambao wanajua kwa Pastor Zakayo, we are meeting there.
Yep.
So I will be there in the morning.
Wewe mwenyewe Dr.
Yes, in Nom City.
Will binafsi atakuwa ameenda kutembelea kingdom yake.
I will be there. Yes, my kingdom has to just imekuwa away for some time.
You have to go and confirm if the doors are still on its hinges, eh?
So napoingia pale ndani ya jengo, we have a great show lined up for you. We'll be dissecting the Ngong hike, what happened there, how people are feeling right now, how many need did we walk, how many miles do we walk?
Yeah. Did you walk?
Yes.
To and fro, unajua unasema mlitembea kutoka gate hadi gate B.
Hadi gate B and another longest walk that hata imeshinda hiyo ya mlima.
Nani alikuwa tour guide wenyu?
Ah, karibu nimalize.
Nani alikuwa tour guide wenyu?
Ekanyasi.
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 Au huyo sasa, huyo alikuwa anawapoteza direct. How can you trust Sharon?
Nyinyi mna trust Sharo akuwe tour guide.
Kwanza ametoka pale town bana. Tumefika town, tunamsubiri hafiki. Yeye ndiye ako na fare yetu.
Ay, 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 ay.
Watu wamekula gori.
At the back of her mind unajua alikuwa anajiambiaje? Hawa leo watanijua.
Wataniona.
Watanijua, watajua mimi ndo Sharon, mimi ndo treasurer. The treasurer, the one and only. Hey.
Unajua wewe uko na kelele umetangulia town.
Unasema acha niende haraka haraka.
Haraka haraka. Kumbe huyu ndio gatekeeper.
Ashasema unasikia ile tunaambianga wase tutawapanga.
Tutawapanga.
Yeye alikuwa ashawapanga.
Alitupanga.
Alikuwa ashawapanga, anasema hata muende haraka mkitaka mkimbie. I don't care.
Tulikula gori bwana. Tulikula gori na huyo treasurer wetu.
Mlikula goli.
Ilibidi apige magoti, ainue mikono juu.
Aseme tafadhali, tafadhali, serikali saidia, I'll never repeat.
Tafadhali, I will never repeat.
But the end of it all.
Yeah, so there's a great show lined up for you. Tuambie yamejiri pale Mlima Elgon pia. Mambo sehemu ya kisiasa kidogo. And of course the peak of the week will be at the weekend, the Chepkungur hike. Kutakuwa na hike nyingine pale Chepkungur.
Tulisema kila weekend lazima tukuwe na form.
Yes.
Kila weekend lazima tukuwe na form, lazima tukuwe na platform ya wasee kuja kuinteract. It's not just all about interaction. Si kuja tu kusalimiana, oh ni aje, uko fiti, uko chonjo. No, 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 no. It's all about interaction and making connections. Na hizi ni connections zenye in the long run ama in the coming future zitakuwa zinakusaidia.
Yes.
Unaweza kuwa mzazi, utakuwa na mzazi na utakuwa na watoto Dr. Will, na kuna jamaa fulani ulipatana naye akakwambia ni engineer and your child is an engineer. So ukishapatana naye, si unaona mambo inakuwa polite.
Inakuwa walala.
And na wasi pia utapatana nao, some of them can be your business partners.
Inakuwa mwijiji. Yes.
Wanaweza kuwa wanabiashara wenzako, wanaweza kuwa your partners kwa vitu mingi, mnaweza fungua kampuni pamoja. You can do a lot of things together. And aside from that pia bado tulisema tuko na taki ya ndoa hapa MW Studios.
Yes. Yeah, by the end of the year.
Tulisema tuko na padri wetu na anasema hajaifunga ndoa.
Hajafunga ndoa bana.
Hajaifunga ndoa. So anataka kufunga ndoa bana.
Jamani.
Pia tunaweza sema unaweza pata mpoa wako pale. Kama K kama D hapa, it's a favorite AJI.
Yes, mzee mzima hapa ndani Dr. Will.
Tukiingia pale ndani ya comment section, namuona Protas Ndiema akisema Ngong Road following live.
Comment section.
Alafu namuona HSC Bingwa akisema bonge la show, wale watu wa Sarova thinks iko na anniversary kesho at Hilton Hotel, Sabouts only, courtesy of PS Harry Kimtai from 6 evening to midnight. Umesikia hiyo?
Yes, just here. I'm hearing for the first time.
So hata mimi ndo naisikia hapa mara ya kwanza. Tunasema wale watu wa Sarova, unajua pia kulikuwa na ile meetup ya Sarova.
Oh, Sarova.
So wale watu walikuwa wanapiga zile meetup za Sarova, kesho itakuwa na anniversary na itakuwa at Hiltona. In Hiltona kweli kuna hotel inaitwa Hiltona?
Hiltona ni gani hiyo?
Is it Hilton Hotel ama Hiltona?
Hiltona.
It's about only courtesy of PS Harry Kimtai from 6 evening to midnight.
Na kwani hiyo event imeannouncewa wapi?
Sijui na nani hata mimi ndo naisikia hapa kwa comment section.
I'm hearing for the first time. Kwa comment section. Comment section.
The only funny thing, kwa comment section.
I've seen no poster, I've seen no nothing.
No poster, no marketing, no marketing of the event.
No marketing. Kwani ni
No, no, ama labda ni the selected few.
ama ni indoors arena?
Labda ni the selected few, not for everyone. So unajua kuna vitu yenye ikwange kila mtu inakuanga ya watu wa boardroom pekee.
Hey, okay. All right. Ni sawa tu.
So maybe ni ya boardroom, me I don't know, me I don't understand.
Okay.
Lakini hiyo ndo information labda alikuwa anataka tupitishe, si tushapitisha. Alafu namuona J Mark Kimboi Daniel akisema live from Kitale. Tuambie J Mark unatufuatilia kwa Kitale maeneo gani? Dr.
Maeneo gani?
Will hapa amesema anajua Kitale, Kibomet na Matisi.
Matisi. Karibu nipate dem pale Kibomet in the year 2007 when I was a very young boy.
207.
I was, I think, 8 years old, around up 8 years. So there's a 8, 9. Hiyo time ya 2007 tulikuwa tumekimbia SLDF. So hiyo place tulikuwa tumeenda pale Kitale kureside from the SLDF Mount Elgon. Hiyo ploti was a very, very beautiful girl.
So you wanted to intermarry?
Not in Tamari. She was just a beautiful girl and her name was Winnie.
Winnie.
Yes.
So Winnie hiyo plot ilikuwa inajiitaje?
Sijui Winnie alienda wapi? Iko na jina.
Ilikuwa Kitale wapi? Kibomet.
Eh?
Ilikuwa Kitale Kibomet.
Kibomet, Kibomet.
Willy wa Kibomet mwenye mlikuwa mdogo na Dr. Will, tafadhali kama unamkumbuka mtafute. Mtafute hapa kwa comment section.
A very young age.
Amesema you are very beautiful, you can be one of our seven ama sijui ni one of his seven.
That was a 207. So in 208 naambia kwamba pia walihama.
27.
Sasa hii we shall never meet.
Pia walihama. So Winnie, kama mlihama mlikuwa mnakaa Kibomet plot moja na Dr. Will, tafadhali kuja hapa kwa comment section tufanye hii link mapema mapema tuwapatanishe haraka haraka hii story ishe. Alafu naona Arap, naona pia Penina Manyorio is watching.
Is watching.
Alafu Alap Chesingale, Arap Chesingale anasema ndio kulanda ndo kudonjo, na wapata moja kwa moja toka hapa Ngong Hills. Anchero Lawrence Ke Sharon Shaz Ezra Kimtai Kipsesei Tom MC, alafu Limo KE waingie ndani ya jengo. Namuona Ravi Chenge. Hii ni jina gani?
Ravi Chenge nini?
Sis Nasty. Hey.
Hey, she's nasty. Anasema hapa ndipo nikiwa Embakasi South Nairobi. Alafu namuona Rapture Singare, Anchero akiambia Rapture Singare niko ndani kwa mpigo. Alafu namuona Limo KE anaambia Rapture Singare ndio huyu mimi hapa. Alafu pia anatusalimia.
Watu ambao nawataja wote ni hikers.
Hao ni hikers wa pale Ngong.
Walikuwa pale Ngong.
Mimi nimeona mapicha pale kwa mtandao.
Nataka waanze kutuambia the experience.
Naona zina trend tu na mtu ambie bana, unajua mwenzetu hapa analia anasema mwili, oh, the seven beauties wamemruka, wamemtoroka. Mwili imekuwa kali. So mtuambie experience yenyu. Are you guys okay?
Mwili ni jirani bana.
Are you guys feeling well? Mlirauka jana kwenda job ama mlibaki mmelazy around kwa nyumba? And how are you faring on? Tupange hike ingine twende Ngong tena ama tafute pahali pengine pa kwenda. We can go bado tunaweza enda kuhike kwa milima. Bado milima ziko mingi Nairobi.
Milima ni mingi.
Najua watu wa mlima mnapenda mlima sana, ndio maana yani Ngong Hills inawafanyia tu hivi. Haiwaachi. Alafu namuona Penina Manyori akisema watu wa Man U mnasema namna gani? Mnasema aje?
Manchester United, we win when we want.
Watu wa Manchester United, what are you saying?
Eh?
What are you bonging?
We win when we want and also allow some small teams to win when we want. Yes.
Mmesema nyinyi pia hamtaki ligi. You're not after the league, eh?
Si hatutaki ligi. Si hatutaki ligi.
So you can lose at your own comfort.
Si tuko Champions tayari.
Mko champions aje?
Tuko Champions.
Pia sikia ndoto ya Linacha. Unakumbuka ndoto ya Linacha? Uliwahi soma hiyo story?
Si tuko Champions.
Uliwahi soma hiyo story ya ndoto ya Linacha? Yenye alikanyaga mayai akiimagine vile amekuwa tajiri na mayai. Bas, so hii inaweza kuwa ndoto ya Linacha. It's never too late ama it's never too early. Ni the same same as hii watu ya Arsenal. Unajua kuna kitu imetendeka weekend bana na watu ni kama wamesahau. The bottlers have done their thing as usual.
Walifanya hivi.
Washaanza kufanya namna hii. Washaanza kufanya namna hii kama ilivyo ada yao, and we are still wondering kutaenda aje hii weekend. Kutaenda aje in the next coming weekend. Kumbuka weekend pia watakuwa na game na Manchester City.
Yes.
Watakuwa na game na Manchester City na hiyo ndo game itakuwa, watu wamekuwa wakisema that will be the deciding match of the season.
Yes.
Hiyo ndo game itakuwa inaamua ligi nani anashinda.
Very true.
Unacheki? So Arsenal fans pale popote mlipo, Abel Kibet nasikia bado ndio sasa amemaliza healing. Ndio healing process imekuwa complete
And if you've watched game ya Man City of late, they're playing like champions.
of late. Those people are playing like they're champions. They are serious, yani they want to win it.
I love their game. I love their game.
They want to win it.
Yes.
Na mimi naona ni kama walikuwa wanapatia wase wengine time, they just do their thing. Au wamekuanga training hii season yote, ni kama wamekuanga training.
Kwa training.
So saizi point wamefika ndo sasa wameanza kuingia ingia, ndo mambo imeanza kuchemka. Then pia tuliona vijana wa Kariuki.
Kariuki ball.
Jana tuliona Kariuki ball. Unajua leo Kariuki ball atakuwa anacheza na Riam.
Eh?
Atakuwa anacheza na Riam hii weekend.
Eh.
Kariuki atakuwa anacheza na Riam hii weekend.
Okay.
Kariuki na Riam, ule jamaa wa IT, ule jamaa wa miwani, watakuwa wanacheza hii weekend pamoja. So hii weekend bana kutakuwa na game mbili moto moto. Kuna game itakuwa ina decide ligi na kuna game pia itakuwa ina decide Champions League spot.
Kali, kali. Champions League, eh?
Kutakuwa na game ya Chelsea na Man U ambayo itakuwa on Saturday from 10 p.m.
10 p.m.
Saa 4 usiku. Saturday saa 4 usiku. Alafu game ya Arsenal na Manchester City, actually it's Manchester City versus Arsenal, itakuwa on Sunday from 18:30.
Yes.
Hiyo ni saa 12:30 jioni.
Yes.
So hizo match zote mbili unajua ni mega mega, as in those are mega matches.
Those are big matches. I think
Those are big matches. So hizo si za kutaka kukosa. Kama tutakuwa na watch along, lakini uzuri itakuwa ground, itakuwa pale Chepkunguri weekend.
Chepkunguru.
Itakuwa pale Chepkunguri.
Huko net inashika vizuri sana.
Vizuri sana. Nakumbuka kuna mtu alikuwa anauliza hapa, Penina Manyoro alikuwa anauliza, alikuwa anasema anataka pia kwenda hiyo. She's free, she's welcome.
You know, it's very possible. You mean to ground pale, Sato will have the Chepkunguru.
Chepkunguru.
That same evening, back to Nairobi, Karura Forest on Sunday.
We fly back. Karura Forest on Sunday.
Yes.
Ama kama Karura Forest on Sunday bado inaweza.
Yeah. Yes.
So we can have two hikes this weekend. Mshasikia, mshapangwa. Tunaenda Chepkunguru, tushamaliza Chepkunguru, back to Nairobi.
Back.
Morning asubuhi tunaraukia Karura Forest. Alafu namuona pale all the way from South Africa, Sophie Moletsane anasema good morning guys.
Good morning, Sophie Moletsane.
Good morning Sophie. How is Joburg doing?
How are you, darling?
How are you doing?
How's the morning?
How's the morning? Hawa ni watoto wa, what's their president?
Naitwa nani? Naitwa nani Sasa?
Haujui president wa South Africa?
Namjua.
Anaitwa nani?
Ramaphosa.
How is Ramaphosa doing?
Ramaphosa.
How is the economy of Ramaphosa doing? How is the Ramaphosa?
You don't say Ramaphosa. Ramaphosa.
Ramaphosa. How is Ramaphosa doing?
In Joburg. How is Joburg?
How is Joburg doing? How is the land of Mzansi doing?
You know, last year on the 31st of December, I went to Joburg.
Of December. You went to Joburg.
Yes, I went. I had supper in Joburg.
What was going down in Joburg?
Just going to visit. Just having supper and coming back.
Si nilikushow bana, siku hizi hadi kuna muguda muguda. Unajua muguda? Muguda ni shamba. Siku hizi kuna watu wanauza shamba Johannesburg.
Mkenya anauza shamba Johannesburg.
Kuna Mkenya anauza shamba Johannesburg. So right now Sophie Moletsane, when you see us in Johannesburg, jua tumekuja kutafuta a piece of land. We have come to look for a piece of land. We call that shamba ama muguda in Kenya. So please welcome us. We'll be coming anytime soon. Alafu pia yes, by the way, unajua Willy, There's something tulikuwa tuna discuss now, one of the people here. And I'd wish for Sophie Moletsane to listen.
Yes.
You see the way we go for hikes here in Kenya?
Yeah.
I'd love for Sophie to organize something with her friends. Pia there in South Africa.
Yeah.
We can do something with merchandise to reach for them. Alafu pia we can be represented very well in South Africa. Ama we can also join them.
Then you know Sophie comes from Durban.
Durban.
So when you reach Johannesburg, ukishafika Johannesburg, seme by of course by flight, eh? Durban ni kama kuanzia hapa hadi LD. Like Joburg to Durban is like a 7 hour ride barabarani.
Ride.
So another road trip from Joburg to Durban.
To Durban.
So ajipange, tupange mambo pale, arrange something in Durban.
So
We will see how we'll come for the road trip, eh?
we'll see how we can pull up for the road trip there. Yeah, tufanye pia kitu with our fans from South Africa.
Yep.
Alafu namuona Cheptab Watson anasema tuned in. Good job wakuu. Thank you, thank you.
Do you know Cheptab Watson? She's been lost for over 6 months.
6 months ndo nimemwona saizi.
The last time I saw her is in Trippers Inn.
By the way, mara ya mwisho alikuwa Trippers Inn, tukua music launch ya Rap Kogo, I do remember.
Rap Kogo music launch. Akapotea kwa mtandao.
Akapotea na hadi wa leo.
Sharon Cheptab Watson. Sharon Sile. Sijafurahia sana kamwe mno unapotea for nimejaa ngori.
Umekasirisha Dr. Will.
Nimejaa ngori.
Inafaa tumtoze fine ama tuachane naye ama tumsamehe.
Tumtoze fine.
Tumtoze fine. Fine ikuwe gani? Fine ikuwe gani?
Fine tu. Uji tu.
Uji.
Shikika uji ndio hapo, till number iko hapo chini.
Till number iko hapo chini. So Watson, do what you can do. Alafu namuona Rapture Singara anasema lakini Shazi anafaa kunilipa bwana. Hawezi fanya niamke 5 a.m. only to wait for her hadi 10 a.m.
Ni mbaya.
Ola, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ati ya Rapture Singare, what happened?
Kuna wasee walifika town 7:30 am.
7:30 a.m.
Mtu kama huyo Kasarani ameamka 5 ndio a bit traffic ya Super Highway.
5. A bit traffic kwanza, ya Super Highway, Mapema by 7:30.
Ndio afike town mapema by 7:30. Chaz tunampigia simu saa ngapi? 8:30. Anasema bado anakunywa chai kwa nyumba.
Ati bado anakunywa chai?
Kwa nyumba sio Kimau.
Kwani agreement ilikuwa gani? Agreement ilikuwa gani, Doc?
7:30 town.
Impate wapi?
Town.
7:30 impate town.
In fact yeye mwenyewe pale kwenye group ameandika by 8 we are leaving.
We are leaving. So by 8, see you, me by the way, mi acha tu niseme ukweli, mi ningemwacha.
Eh?
Mi ningemwacha. Si anajua ngo.
Huwezi mwacha na kona pesa.
Money gives people power. Unaona pesa? Pesa, walai tutafute pesa. Pesa, money gives people power.
Tafuteni pesa.
Sasa mtu kama yule aliamua kuwa mistreat akijua she has the money.
She has the money.
She has the money. She has the money. So when she has the money, the rest of you, she doesn't give a damn fuck about what you think ama about what you're doing. Nyi mkitaka mniongoje, mkitaka muende. Mkitaka muende. Alafu anasema anyway, a big thank you to all of those who turned out in large numbers for the hike. Nyi ndo familia sahi walai. Yes, this is the Platform Podcast bana.
Kabisa.
Na hapa ndani ya Mzima Wells Studios, it's all about making connections and it's all about a growing family.
Yes. Kabisa.
Na when you meet with these people, make sure that unaongea nao, you're connecting with them. Alafu unajua hao ndo marafiki ambao wanaweza kusaidia ama wanaweza kuokolea, na hao ndo marafiki ambao they are true friends.
Yep.
So whomever, mtu yote mwenye unapatana naye kwa hike, make sure bana mna interact vizuri, mnajibamba. Aside from kujibamba pia mna interact, mnajuana. Juu nasikia sasa Rapture Singari ashasema amepata family. Ashapata family from all those hikers.
It's a big family.
From all those hikers, almost 30 ama 40 people.
Yeah.
Ako na family tayari.
And imagine now, there's a big family here in Kanairo. There's a very big family in Mombasa. You are hearing now pale Chepkunguru, another big family in the mountain.
Hiyo sasa ni unajua sasa mountain ni extended family.
That's the biggest. That's now the biggest family.
Hiyo ni extended family sasa.
Yes.
Hiyo iko mpaka na cousin ya cousin ya cousin, auntie ya auntie ya auntie.
Cousin here. Yeah.
Auntie ya shosho ya shosho.
So ensure, manze, you are and be part of the MW family. Yeah, usipitwe na vitu. Aha.
Unasikia? It's yes Bingo anasema, amesema amecorrect akasema ni Hilton Hotel wadau.
Yes.
Speaker atakuwa the deputy president. Fika bila kuwasili. Free entrance, free food, free seat, free toilet, free women, free connections, only for Sabaots.
Only for Sabaoths.
Only for Sabaoths.
Deputy Speaker nani?
Speaker, the deputy president.
Deputy President.
Sir, deputy president.
Oh, Speaker atakuwa nani, Wetangula?
Speaker, no, the speaker will be the deputy president.
Oh, Speaker atakuwa Deputy President.
The speaker, deputy president here.
Lakini si Msabaot. Only for Sabaoth how? DP sio Msabaot. So what is he doing in a Sabaoth event? What is happening?
Tuko Kenya mdau.
Okay, there's something msielewi hapo.
Hata mimi kuna kitu sielewi juu.
Okay.
Ukiangalia the nature of this meeting
Kwanza ni meeting. What is it? Free.
ama ni meet up, mimi sijaelewa.
Kwanza ni free. Unajua ni free.
Na wamesema free entrance, wamesema free food, free women, free entrance, free toilet, free connections, only for Sabaoths.
There's a free food, free drinks, free everything.
Everything is free.
There is a saying that goes in Nairobi. There's no such thing as free lunch in Nairobi.
Hakuna kitu ya bure. Hakuna kitu ya bure. Hakuna kitu ya bure. Hakuna kitu ya bure. It's either you work for it ama you'll pay for it in one way or another.
And if you're not paying for the product, you are the product.
Are the product. Kama it's your favorite hapa AJI.
Hey, mzee mzima hapa ndani.
Tumesema bana, if you're not paying for the product, So wale watu ambao watakuwa wanaenda Hilton Hotel wamesema ni kesho.
You are the product. Atuambie kwanza hii ni event ya nini?
By the way, HCS Bingwa, tuambie ni event ya nini?
Inataka nini? What is the theme of the event?
Inataka nini? Theme yake ni nini? What are people going to do there? Are we just going to eat?
Because if we are going to speak about the event here on the platform and someone goes because alisikilia hapa, then we are liable.
Alisikilia hapa. You are, exactly.
Yes, we have influenced.
Alisikilia wapi? Nilisikilia kwa show MW Studios.
Yes.
So
Tutumie kwanza poster na to dissect event ni nini kwanza before we allow our family, our people to go.
Tujue ni ya nini to go there.
Yeah.
Alafu tunamuona Arap Kapendo anasema hello live from Ngara na Gotea Team Fearless we want group.
Oh, there's a team called the Team Fearless We Want.
Oh, Team Fearless we want.
Team Fearless We Want.
Ongoja, si Team Fearless iliwanga moja kwani What happened?
Ilikuwa moja. Hata Catholic, kuna Catholic Church na Reformed Catholic Church. So there's a splinter group.
Oh, ni kama kuna vile kuna ODM Linda Ground alafu ODM Linda Mwananchi.
Linda? Yes.
So kulikuwa na split.
So Team Fearless, nasikia rumor has it that the team split.
What was the reason for the split, man?
I have no idea. I have no idea. So we want to know ni team gani iko registered under the Jishindie Challenge.
Inafaa tujue. Inafaa tujue ni Team Fearless we want ama Team Fearless hiyo ingine.
Hiyo ingine.
If it's Team Fearless we want, well and good. Kama ni ile ingine, inafaa tujue gani by the iko registered na Jishindie. Na ile yenye iko registered, hii ingine yenye iko registered, they can still come and join the race.
Because kwa ile registration we have the officials. So we simply go to the list tuone are these officials still there?
The list tuone official. Huyu official ako kwa timu gani? So huyu official watu gani wako nyuma yake? Watu wako nyuma yake ndio hiyo group itakuwa imebaki, lakini hii ingine pia bado it can still register.
And they can still register, yeah.
They can still register. Lakini mambo inakuwa hivyo, unajua kwa hizi group lazima kuwe na siasa.
Exactly.
For anything to stand ama ndio kitu ikuwe strong lazima itapata hizi inaitwa mshike mshike ama inajiita aje hizi mamshike mshike.
Mshike mshike.
So yeah, that's it.
Yeah.
Kama kuna split kidogo, hii inaonyesha kuna fierce competition pale.
Yeah.
Yani kuna watu wanasukumana sukumana.
And it's growth, the growth.
Na unajua hiyo ndio inakuanga growth bana, inakuanga positive. Kaa tu pale penye kumetulia, maji imetulia kama maji ya nyungu ama maji ya mtungi. Something sometimes is always wrong.
Kabisa.
Alafu namuona Sunrise anasema na msahau kubeba gumboots mnapokuja Chepkungur Hills.
Haya, mshaambiwa.
Mshaambiwa dress code gumboot.
Mshaambiwa. Dress code gumboots.
Dress code, watu, dress code Chepkungur, usikuje na sport shoes, rubbers, ama ukuje na open, ama ukuje na hizi viatu mnazitanga condom.
Ama vitu vya ofisi.
Hizi viatu fulani za plastic hizi.
Hii nini? At condom?
Zinakuwa na mashimo shimo, mimi nazitanga condom. Usiniulize ilitoa wapi hiyo jina. So usikuje na hizo tafadhali, kuja na gumboot. Mshaambiwa Chepkungur hike. Gumboot.
Na kuna mtu ashasema tayari kwamba yeye mambo na lunch msio na wasiwasi, atakuwa amewekelea kwa moto ama ni kwa meko.
Msio na wasiwasi. Alafu kuna mwingine akasema mkuje mapema, jembe ziko tayari.
Na kuna majembe, jembe ziko tayari.
Jembe ziko tayari. So mjue mnaenda kulima, mnaenda kulima. Alafu namuona Chepta Bobson anasema hike ingine mkuje Chebiuk niwapeleke Kumurio.
Kumurio ni wapi?
Kumurio inafaa tuambie.
Wow. So next hike Chebiuk, very possible.
Very very possible. Very possible. Hiyo tutakuwa tuna organize na unajua kuna organizing committee ya Nairobi na kuna organizing committee ya ground.
Ya ground.
So watu tukishatoka Chepkungur tumeambiwa next we are being invited Kumurio Chebiuk.
Kumurio, Chebiuk. In fact, it will be a very good opportunity for me now to visit Chebiuk because my tour guide amelala.
Chebiuk. Amelala.
Amelala.
Amelala. Sasa unaona wasemanga shetani akifunga mlango moja Mungu anafungua ingine.
Mungu anafungua. Ona Mungu amefungua through nani?
Mungu amefungua mpaka ndio tour guide.
Cheptab Watson.
Ndio tour guide.
Cheptab Watson, naona kama Mungu amekuleta karibu. So I might be dropping the other tour because after 1 year bado sijazuru Chebiuk.
Bado analala kwa kazi.
It's shameful. It's shameful.
Alafu namuona Ezra Kimtai Kipsisei anasema Rapture Singare na wapata loud and clear. Alafu namuona Anchero anasema watching live from Kapsokony. Huyu anachague mahali moja pale atakuwa anakaa sasa. Si Florida, mara sijui si ni Florida na wapi pengine.
Ashaenda Kapso sasa.
Sasa hizi sasa ako Kapso.
Florida, Dubai.
Florida, Dubai, Kapsokony. Wewe unatembea tembea sana lini mtoto mdogo?
Juzi tumekuwa naye Ngong.
Mmekuwa naye Ngong. Amekimbia Kapsokony kufanya?
I wonder ama anategea hiyo hike ya Chepkungur.
Labda unajua watu wanajipanga mapema. Watu wanajipanga mapema form. Form ni haraka haraka. By the way, ukizubaa Wewe ukisema tunangoja mpaka Saturday, kuna mtu ashaenda amesema wacha niende.
Shatangulia.
Nianze kujipanga gambuti yangu, nianze kutengeneza polepole, nianze kuexperience milima. Nianze kuexperience milima polepole juu ye. Hivyo ndo kunaendanga. Alafu namuona Kirui Junior anasema halo halo, naomba from Chepkungur tufululize hadi Kona Kali. Mzima following you live from Gilgila.
Gilgil.
Amesema after Chepkungur tufululize hadi Kona Kali.
Do you know Kona Kali? In fact, that hike haizi kuwa ati they have just gone to Chepkungur. Hapo ni karibu sana. Nataka watu watembee hadi kule Kona Kali, Mtoni Mbili huko juu.
Wende.
Do you know Mtoni Mbili?
Ah, zi, zi, zi.
Juu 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 kabisa.
Sasa uzuri umesema weekend tutakuwa pale. So wewe ndio utakuwa tour guide. Umesema hiyo ni maeneo yako, hii ni area yako.
Yes. Yes.
So sisi tutakuwa tuna follow your lead.
Yep.
Na usijaribu kutufanya kama, lakini hata uzuri si ni kutembea tu, tunatembea kutoka kwa Pastor Zakayo.
But we have hosts from Kibieto. Hao ndio host wetu.
Kibieto. Hao ndio host wetu.
Kina Kimtai Remi from Kibieto, kina Tesi Tesi, kina Walter, the Duke of Kibieto. So hakuna kufika Chepkungur itakuwa when we are coming back from Kona Kali.
When we are coming back, Chepkungur, alafu kila mtu adisperse aende njia yake.
Tutakuja tuna rest hapo kidogo as we disperse. Yes.
Alafu namuona hapa there is a very very good concern Arap Kapendo ameraise. Anauliza, then wakuu, Jishindie T-shirt challenge inarudi lini?
Very soon.
Very soon.
Na inaitwa Jishindie Challenge, not Jishindie T-shirt.
T-shirt challenge. No, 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 no. It's Jishindie challenge.
Ni challenge.
Right now it's beyond a t-shirt, man.
Yeah.
It's beyond a t-shirt.
It's coming soon. Ilikuwa imechukua break kidogo tu.
A very very short break.
Kidogo tu. It's a very
Of which it was a mandatory break juu
hata ni KPL huwa inafika mwezi wa 4 5 hapo.
Wanasema tunaenda international break.
Yes, hadi mwezi wa 8.
Hadi mwezi wa 8. So it was a very very mandatory break. Ilikuwa inatupatia time ya ku reconsider na ku restructure the whole thing.
Yep.
So when you come back bana, inakuja inakuwa challenge nyingine moja murwa sana.
Kabisa.
Kumbuka pia tumesema tutakuwa tunaorganizia wale the winners of Jishindie kakitu.
In fact, hiyo inafaa kuwa tangazo maalum. Because we've been singing and singing kwamba kuna Jishindie party.
Daily, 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 Jishindie party, daily, Jishindie daily.
Jishindie party. So haiwezi kuwa tumeimba for almost 1 year alafu ikose ku happen. Lazima kuwa na Jishindie party. All the champions, I think there are 44 champions now. Na wale ambao watakuwa wameshinda maybe after when it resumes, mko tu tayari. Namuona pale Ezra Kimtai, Kipsisi anasema Mzima Wells huku Chebuk network inasumbua, siwapati poa kabisa.
Pole pole baba.
Inabidi sasa serikali ingilie kati.
Hapo sisi hatuwezi saidia.
Yes, it's beyond us. Beyond us.
Alafu namuona Brian Chemonges anasema great job. Alafu Kirui Junior anasema Mzima pia launch one time. Pia launch one time twende nature walk of 42 kilometers.
Very possible.
Very possible.
Very possible.
Nature walk 42 kilometers si mingi.
In fact, I have been planning this thing for so long. Let us launch, have a walk, but we walk for something. Maybe we walk for the girl child, walk for the mountain, walk for environment.
For the environment. Walk for political, inaitwangaje? Political instability ama inajitangaje?
Yes.
Political hawa wenye wamekuwa kininio.
Yes.
Wamekuwa wakishikwa juu ya siasa and all these things here.
Yeah.
Walk for sensitize, poor development.
Walk for poor development in Mount Elgon.
A walk, si hata tumesema strike, a walk.
Just walk. Just walking.
A walk, yani tu kuonyeshana na kuhamasishana, no, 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 this is not the right thing ama this is not the way things should be going.
Yes.
So hii walk sasa juu vile tuko hapa inafaa ikuwe na theme.
Yes, tufa kuwa na theme.
Yeah, hatuwezi toka tu tunaenda kutembea, hatuwezi tembea aimlessly, hatuwezi tembea aimlessly.
Tunaenda kutembea.
No, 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 no. We must be walking for something.
For something.
We must be walking for something.
And imagine, let's have, like for example, we are launching the walk from Kapsokwony.
Kapsokony.
Let's say to Kopsiro Land B.
Land B.
Going and coming back. Sasa 42 kilometers.
Land B ni mbali. 42 kilometers. Land B ni mbali wewe.
Hata haifiki 40 hapo.
Wala itapita.
Haifiki 40.
Itapita.
Haifiki.
Dok itapita. To and fro.
To and fro.
To and fro mtakuwa to and fro inapita.
As tukifika kule, tutachukua motorbike and going back.
Kila mtu aanze kurudi na motorbike yake, si ndio?
Motorbike, yeah.
Itapitia pale kwa mzee Silas Chai. Alafu namuona pia Griffin Psero is watching. Anasema Kapso locked in, kazi safi wakuu. Thank you, thank you, thank you. Miaudi Andrew Kimtai anasema auta imara daima kama kawa kama dawa, getting you much louder and clear.
Very nice.
Alafu namuona Kirui Junior anasema mapema ndio best, hydrating my team of Mzima Chepkungur Hill, waiting you hadi Point Lenana.
Mimi nitakuwa hapo. Mimi nitakuwa hapo. Sato, very early in the morning. Nimeona pale Cheptap House walikuwa wanasema, ne sasa. Ne sasa mimi nakwambia umepotea for 6 months. You don't just disappear and come back and kama nothing has happened. Unakula fine, ndio hiyo till hapo. Tuweke uji hapo.
Till za uji.
Uji.
Sitakuwa tunaongoja. Alafu namuona Flynn Ruto anasema Mwalimu wa math amesema Manchester United hawataki ligi. Samahani.
Ni kweli si hatutaki ligi.
Hamtaki hata hamwezi shinda.
Hatutaki ligi.
At the end of the day hamwezi shinda.
Tunashinda lakini hatutaki.
Hamwezi shinda, hamna uwezo. You don't have the capacity.
We win when we want.
You don't have the capacity.
We win when we want.
You've never won when you want.
Alafu unafaa kujua Chelsea this season kumaliza top 8 ni bahati sana.
You win when you're lucky, eh. Ah, siongoje uone.
Bahati sana.
Simungoje muone huyu jamaa wa miwani atoe.
Mko na how many points nyuma yetu sai?
Ni point ngapi? 3?
7.
Ah, no.
Mko na 48 points.
It's not 7, it's not 7. It's not 7.
48 points Chelsea.
It's not 7.
Mko na how many points?
48.
Sisi tuko na ngapi?
50 ngapi?
55.
Ah, no.
Si ndio hapo? Stable iko hapa.
Point 7 by the way, unajua Willy ni kidogo.
Kidogo aje?
Hiyo ni game mbili pekee.
With your current form.
Hiyo ni game mbili pekee. Na kwanza weekend kwanza tunawa confirm.
With your current form.
Tunasema weekend tuna confirm vijana wa Kariuki. Vijana wa Kariuki hamna bahati.
Bora mweke Garnacho acheze.
Atacheza. Kwanza huyo ndo tutaweka aanze.
Mweke acheze.
Huyo ndo tutaweka aanze. Huyo ndo tutaweka aanze. Alafu namuona Rapture Singara anasema huko Ngong nilikuwa nasikia tu find love man.
Find love guys, find love guys. Kuna jamaa wetu mmoja tulikuwa tunapiga tu sasa, we are walking. So, you see in Ngong we have many groups of people going for the, kama kuna hiyo team ya MW imeenda Ngong.
Imeenda Ngong.
Kuna team nyingine huko wali arrive pale na muziki kwa gari yao pia wameenda.
Wameenda Ngong.
So one of our guys, sharp boy, akaona aka spot very beautiful lady from the other knee.
Sharp boy.
And ni hivyo.
Hivyo ndio alifind life.
Ni hivyo, find love guys.
Find love guys. Find love. Find love.
Find love. Yeah.
Msikie hapa na makasiriko, unatembea town unaona watu wamebonda, watu wanakuja Mbuzi Party wamekasirika, umekasirika, umekasirikia nani? Find love bwana.
Nakasirikia nani? Find love guys.
Find love guys. Alafu talking about Mbuzi Party doc.
Yes.
Najua kitu watu wamekuwa wakiuliza sana.
By the way, Mbuzi party, Mbuzi party.
Na bado watu tunawaambia tu Mbuzi Party ni Mei. Ni Mei.
Tangazo, tangazo, Mbuzi party.
Tangazo, tangazo ni Mei. Tumewambia ni Mei 2026.
2026.
Na tumesema hii tabia watu kuhata Mbuzi Party alafu anakuja na excuses hatutaki.
Ati wewe nimepotea.
Ati oh nimepotea town.
Nimeenda je Machakos.
Unapotea aje? Anasema amepita Kitengela. Umepita, umeenda Kitengela, hujapita au kuona tumeenda Kitengela.
Huko watu kwa Samaki Delight.
Kwani unatuona aje?
You're seeing us like you are Kisigino.
Saizi kama ukuji sema tu mapema sikuji. Sema tu mapema me I'm not coming. Lakini kama unakuja pia confirm mapema useme unakuja.
Because ukituambia mapema si tusha arrange, we've reserved your seat and your knee whatever.
Wewe umesema umekuja bwana, mpaka nimegombana na watu huko kwa jikoni waweke nyama yako kando.
Weka nyama yako kando.
Weka nyama, mniwekee nyama na msijaribu kupeana hii nyama.
Weka kwanza, there's this thing called kinyoroki.
Weka.
Do you know kinyoroki? Weka kando na supu hii top layer.
Weka kando na supu top layer.
Huyu jamaa anakuja.
Alafu mtu anakuambia oh nimepotea, oh, oh, ah.
Ah, very shameful.
Nasikia Rapture Singare bado anasema next time mniambie nijibebe mtu wangu bwana cause uwe.
Si tulisema hapa.
Kwani alikuwa Lone Ranger?
Tulisema hapa.
Was he alone? Was he alone?
He was not alone. Even he can bear witness. And I made sure from the word go he's not alone.
Unasema ulikuwa umempanga?
Nilikuwa nishampanga a day before.
Walai.
Ah.
So hii yenye anasema hapa anadanganya watu.
Na nika make sure the day before, on the day itself, nishampanga.
Ushamuonyesha ndio hii, ndio hii.
Nishamuonyesha.
Usijaribu kuacha iende.
Chesingara mimi nilikuwa nafikiri ni sharp boy.
Oh. Sharp boys never exist. Alafu namuona hapa Kiru Junior anasema mzima hakuna kupanda mlima, lazima tufanye navigation kwanza.
Ya nini?
Mimi sijui.
What navigation?
Amesema navigation. Unajua mi navigation najuanga ni kutafuta map.
Mimi nishapiga navigation.
Umepiga navigation huko, umesema tangu zile enzi za 19 Oshekenye.
Nishapiga tayari. Oshekenya.
Hiyo ndio ilikuwa area yako.
Hii ni area yangu bana.
Huko ndio ulikuwa unazoza. Huko ndio ulikuwa unazoza, eh.
Hii ilikuwa form every weekend.
Those were your streets. Amesema lazima mfanye navigation. Alafu Griffin Psero anasema ama Team Fearless want to be like Church of God and Church of Christ.
Hiyo ni gani sasa? Wali split.
Ni kama wali split.
A very good example I can give Griffin Sero. Team Fearless ni kama hizo. Have you seen Sambocho teams? Football teams.
Bas, bas, bas.
Kuna Sambocho United, Sambocho Superstars, Sambocho G Chesonge, Koshok United, Koshok sijui Chelsea, Koshok sijui Leeds.
Ehe. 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 Ehe.
Very many teams within Koshok.
Very many teams, eh.
Like 5 teams within Koshok.
Ehe. Ehe.
Sambocho 4 teams. Ni hivyo sasa.
Ni hivyo sasa. So, unataka kusema hizi timu zote zilikuwa kwa timu moja alafu zikaanza kusplit.
Zika split. Wasema oh, amnipe game time.
Amnipie game time, mimi naenda, mimi naenda.
Nakula bench sana.
Na anaenda na watu yake.
Oh, sijui nini nini.
O kocha tubambi, kocha atufevi, kila mtu anaenda njia yake.
Naenda. Naenda.
Alafu namuona Griffin mzee Arap Kapendo anacheka mambo ya Griffin Pisero akiambiwa wamekuwa kama Church of Christ na Church of God. Alafu namuona Lawrence KE anasema mbona mniambii mko huku? Anyway, tuned in from Naivasha Road, Kawangware. Welcome, welcome Lawrence. Alafu Arap Singara anasema Griffin Pisero, I wish ningekuwa around hiyo, mngekuwa around hiyo siku. This name Chepkungur sounds new kwangu. At first I thought walikuwa wanasema Chepkurkur. Walikuwa wanamaanisha Chep. No. It's Chepkungur. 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 Alafu namuona Myahudi Andrew anasema usho. Team Fearless ni moja, hizo za we want ni ile ya watapeli. Now you know. Ya watapeli kwani ni gani?
Ni gani tena?
Kwani kuna watapeli tena kwa Team Fearless? Kulikuwa na watapeli. Kwa hiyo ni watu mlitapeliwa hapa na mmenyamaza mtuambii.
Hey!
Eh?
Mbona si hatuna habari?
Hatuna habari kuna watapeli tena.
Shindie timu hatuna habari.
Hatuna habari nasikia ni wale watapeli tena. Alafu namuona Griffin Pisero anasema Florida is a small town pale Kiptiroko just outside Chemoge Senior School. Labda alikuwa amekuja clearance. Nashukuru na reply to Anchero kusema Anchero ako kila mahali, ako Florida, ako Dubai, mara sijui ako wapi. Mara sijui ako wapi. Tutakuwa tunaingia
Jamani, ni mambo gani? Mambo gani?
Mambo gani? Yeye amesema tu Florida is a small town pale Kiptiroko just outside Chemoge Senior School. Labda alikuwa amekuja clearance. Alafu namuona Kapelo Comedian anasema Manchester watulie tu, waache kelele mingi. Hii the same round sijasikia kelele kutoka kwa Manchester.
Hatuna kelele sisi.
Kelele ilizimwa.
We are humble. We are a humble team.
Stay humble, eh?
Sasa timu ambayo ina win when we want. Sisi Arsenal living in the Lulus.
Unajua kuna mtu wa Arsenal aliwahi sema Saka is better than Lionel Messi. Juzi mwingine amesema huyu Gabriel Wao defender na Saliba they are a better duo, walikuwa a better duo than akina Vidic wakiwa Man U. Na akina Rio.
At best defense in the world.
Best defense in the world. Asi mpaka anajiuliza kwani walikuwa pia akina Ramos wakicheza bwana. Kwani wasio ama mfano Arsenal ni watoto wote. Unajua wanaweza kuwa watoto. So ndo ni kama wameanza kuona mpira juzi. When someone compares
Trossard better than Bruno Fernandes.
Aje, bado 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 bado.
Talk like a football fan, not as a
Wacha kuongea kama mtu ambaye amerogwa. Haujarogwa nani? Haujarogwa bado. Watu wa kwenyu bado hawajakuendea kinyume. So relax. Relax, ongea vizuri tukuelewe. Usikuwe delusional bana.
Trossard.
Usikuwe delulu. Alafu namuona Viv Mosha anasema Myahudi Andrew tulia unachoma. Lawrence anatetea hapa Team Fearless. Anasema Team Fearless iko still though ill behaviored person ndio walikuwa eliminated wakaanza kuunda hizi mandoandoa ama government was changed and now the new organizers are under Mr. Cons.
Do you know Cons?
I don't know him.
Nilikuwa na Cons juzi kule, yeye ni chairman.
Yeye ndio chairman wa Team Fearless.
Nilikuwa na yeye juzi kule Ngong Hike.
Yeye ndio chairman wa Team Fearless Fearless.
Yes.
Not Team Fearless we want.
Hao ndio waliniambia kwamba hiyo ndio the original Team Fearless, legit one.
So Yo Mr. Con, was he among the people registered?
Yeah, I think he was there. He was a member.
He was a member of the among of the people registered.
Yeah.
So inafaa tuambie Team Fearless gani ndio iko, gani ndio inabaki kwa Jishindie.
Kabisa.
Si ndio?
And as you do that, nataka wale ambao walikuwa pale Ngong, mtuambie pale kwenye comment section, what was your best moment, the best highlight of the day, and ni kitu gani hutasahau? Ngong.
Hautasahau about that Ngong.
Na mwili iko aje?
Mwili iko aje, eh?
Saizi?
Mwili unasikia iko strong ama bado?
Mimi bado, mimi bado.
Ama bado ukifanya hivi unasikia imekataa.
Yes.
Alafu nikuwakumbusha tu bana, weekend tutakuwa tunaenda Chepkungur.
Weekend in Chepkungur?
Chepkungur. Alafu unasikia mwalimu anasema, mwalimu kwanza amesema kama niko na kali then meet a point Likibuk Junction on your way to Kaberwa and not Nom City as earlier communicated. Sasa huyu anapanga watu ama sisi tunapanga watu?
Yes, Anapanga watu aje.
Mwalimu huyu umeamua kutupangia watu. Story na party meimba sasa imekuwa kama zile za serikali saidia. Bra, tulia.
Unajua, let me tell mwalimu something, eh? You know Hollywood, eh? They make movies, blockbuster movies. Movie inaweza toa leo trailer. Leo ni April, eh?
Leo ni April.
That movie can come out next year April.
Next year April ama hata next year December.
It's called marketing.
Marketing.
So lazima tuimbe na tutaimba. Hii ndio wimbo yetu, hii ndio anthem siku hizi. Je, siku hizi mimi nikilala, by the way, docs, nafikanga pale naanza kuota mbuzi party. Mbona kuna huyu jamaa fulani aligombanisha Boni. Huyo mzee fulani anakuwa ametrend.
Namkumbuka.
Unamkumbuka akigombanisha kina Boni?
Namkumbuka.
Na kanga hivi naona ni kama anatugombanisha, anasema "Wewe, anasema iko inakuja, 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 mtulie."
Alafu akatuambia ende mwende mwanangu hapo, nataka nitoe pesa.
Nataka nitoe pesa, endeni mtangaze, nataka nitoe pesa. Sijaongea peke yake, lazima nitoe pesa.
Ati Mzima hamtaki pesa. Hamtaki pesa.
Tutakataaje pesa? Who refuses money? Who refuses money? Nani anakataa do? So tutakuwa tunapanga wasee at the course of the day, tutakuwa tunapatia more updates kuhusu hii hike ya Chepkungur.
Kabisa.
Tutakuwa tunapatia more updates kuhusu ya Chepkungur. Alafu namuona Kirui Junior anasema mzima natamani nikuwe nanyi kwa hiyo hike bana. Inaniuma juu nitakosa. Next mkipanga ingine tutakuwa pamoja.
I think next will be Chebiuk.
Next itakuwa Chebiuk.
Kumurio.
Chebiuk. Kumurio. Kumurio.
Cheptab Watson, I hope she will still be there.
Amesema. Ashasema. So next after Chepkungur, Chebiuk.
Mosop.
After Chepkungur, Chebiuk.
No, Chepkungur, Chebiuk.
After Chebiuk, Mosop.
It's such a grand one. Kubwa sana for everyone.
Hiyo sasa itakuwa ya kila mtu.
Kila mtu.
Tutakuwa tunaenda Mosop. Na tukienda Mosop sidhani kama tunaenda kaa siku moja na turudi.
Mosop. Ah. Nasikia kule kuna Airbnb huko.
Kuna za kutosha na bado tunaweza enda kulala huko juu kwa peak. Tunaweza amua tuende tukae kwa peak. Kama uko na shida ya baridi, I'm sorry brother, ama I'm sorry sister, you won't be part of it. Alafu namuona Kirui Junior anasema, oh not Kirui Junior. If D anasema habari zenyu.
If D ni aje? Ni aje if D?
Ametuliza kama atumiss. Hamnimiss watu wa Namanga, mlidhani hamtarudi. Ah.
Wacha makasiriko bwana.
Tulia, wewe ulikuwa wapi?
Tunajua mtu ambaye anaongea akilia.
Wewe ulikuwa wapi? Where were you? Mbona hukuwa Namanga?
Lakini if D, I've missed you. I hope you're good.
Umemiss.
I've missed her.
Ukimwambia hivyo unajua at least una soothe roho kidogo.
Yes. Na ni ukweli
Unatuliza roho. Doc amesema amekumiss, of which ni sawa. Sijui kama anakudanganya ama amemiss bibi zake. Unajua bibi zake wamemwachilia bwana, jamaa ameteseka. Jamaa ameteseka, hakuli, halali, anashangaa bibi zake wako wapi. Na nilimwambia ni wake wakiwa kwake, wakishatoka kwake, ho.
We'll be taking a short commercial break. A short musical break, I mean.
Musical break.
Tuweze kuona Sabaot Princess anatuambia nini?
Sabaot Princess anatuambia nini?
Ama ukipenda nani? Naomi Chemor.
Anajiita Naomi Chemor. Unajua siku hizi ni kama mwangaza ya usanii imemulika watu.
Imemulika kwa kule mlima.
Imemulika watu na watu Mabinti.
Kwanza mabinti. Wa Mountain Elgon.
We.
Siku hizi kila mtu ni msanii bwana.
Msanii wa sanaa. Sanaa inalipa.
Anakuambia?
Sanaa inalipa.
Yes.
Sanaa inalipa so
Wacha tuone Sabaot Princess anatuambia pale kwenye musical break anatuambiaje?
It's about Princess
Chemor.
Chemor. Amejengara chamanenyu. Amejengara chamanenyu. Achame missing, no missing. Achame missing, no missing.
Sikia mziki. DJ Pulo, from the top. From the top DJ. From the top DJ. Sabaot Princess Ai.
anasema nini? Umesema tuanzishe tena.
Inaitwa Chamanenyu. From the top, eh?
It's about Princess Chemor. Amejengara chamanenyu. Amejengara chamanenyu. Achame
Missing no missing. Achame missing no
missing.
Amajagoning chomnyerab Kalenjin. Amajagoning chomnyerab Kalenjin. Chomnyet, chomnyet, chomnyet nenyin. Chomnyet, chomnyet, chomnyerab Kalenjin. Chomnyerab Sabaot, chomnyerab Sabiny, chomnyerab kaa, chomnyet nyewo kityo we. Amejengara chamanenyu. Amejengara chamanenyu. Achame missing, no
missing. Achame missing, oh, missing.
Kikimwa kole Kipsar for chips, lakini Kip akipenda outside.
Love is a beautiful thing, your love ni real. Love ni kubwa, love ya Kalenjin. Ameche ngaro chamanenyu. Ameche ngaro chamanenyu. Achamin mising, oh, mising. Achamin mising, oh, mising. Chomyet nebo, chomyet ne iman. Nebo iman. Love is blind, kimwae biik. Haichagui kabila nani. Love is blind, kimwae biik. Ukishapenda, umependa, hey. Ameche ngaro chamanenyu. Ameche ngaro chamanenyu. Achamin mising, oh, mising. Achamin mising, oh, mising. Ameche ngaro chamanenyu. Ameche ngaro chamanenyu. Achamin mising, oh, mising. Achamin mising, oh, mising.
It's beautiful. Amazing.
And it's all about the message.
Matrix Empire.
Yeah.
Sabaot Princess.
Sabaot Princess.
Unajua anatoka wapi huyo?
Najua anatoka wapi.
Anatoka wapi?
Toka tu hapo. Unaona ukiingia Kapso? Kama unaingia Kapso hapo kando hapo.
Kwa Kimkung.
Najua vizuri sana.
So, this is our first song.
Yeah, this is our first song. And na from, wewe umesikiaje, Doc?
Ngoma sio mbaya. Ngoma iko sawa.
The message.
Message iko sawa, ni mapenzi.
Mapenzi. Anasema love is a beautiful thing.
Beautiful thing.
When you get the person you want.
Yes. In fact, tulikuwa tumesema watu wa platform this year at least bana mtupe harusi.
Bwana, mtuonyeshe love is a beautiful thing.
Mtupe harusi.
Tuonyeshe love is a beautiful thing.
And I will make sure we invite Sabaot Princess.
Akuwe yeye ndiye atakuwa the chief Atucharazie hii ngoma bana, ambia watu love is a beautiful thing.
artist. Atucharazie hii ngoma. Beautiful thing.
Na amesema haitambui mpaka kabila.
Haitambui mipaka.
Haitambui mipaka.
Haitambui rangi.
Unasikia ukienda Ngong upate mzungu yako irudi nayo. Bora mmependana.
Did you see the Chinese?
The Chinese person.
Watu walijishindia ma Chinese huko na ma Russians.
Na nikuulize, shida ya mademu wa Kenya inakuwa gani wakishaona mzungu, ama ni African ladies generally? Wakishaona mzungu wanaona shida yote imeisha.
No, when you see something strange, it's mysterious.
It's mysterious.
So you think that the mysterious thing is a beautiful thing.
Wanaume ni wale wale, brother.
Kama ni heaven.
Wanaume ni wale wale, lazima wafanye character development here and there once in a while.
Haijalishi ni Mnaija?
Unaona vile, haijalishi ni Mnigeria, ni Muganda, ni Mburundi, ni Mjibuti,
Ni wa Mosop, wapi Chebuk?
No, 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 no. Lazima akuje afanye character development once in a while.
Hiyo ni lazima. Hiyo ni kama ritual. Ni kama ritual.
Kuna rafiki yangu pale alisema when it involves
character development.
Character development in terms of women, please, Just involve me.
involve me. Involve me.
Just involve me. Lazima tufunze watu adabu vile inafaa wakae. Hivyo si mimi ndo nimesema, it was one of my friends, one of my very good friends.
Hata Mutinda anasema hivyo. Hata Mutinda.
Bas, if it involves giving ladies character development, tafadhali, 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 tafadhali. Tafadhali. Msituache nje, msituache nje. Msituache nje hata kidogo.
Tuingie madukani.
Tuingie madukani. So this weekend takuwa pale Chepkungur.
Yes.
Takuwa na hike. Hii ndio itakuwa hike ya kwanza ya pale Ground Zero. Na hii ndio tumesema tafadhali, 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 all platformers come out and come out in large numbers.
Yes.
Mkam twende hii hike pamoja, tena mpaka tumesema Kona Kali. Tena mpaka Kona Kali huko huko mwisho, Huko ndani kabisa.
Mtoni Mbili huko ndani. Yaani hapo unakaribia mlima hivi, unaona ndio mlima hapo. Unaona ndio hii hapo, kumbe si hapo.
Si hapo. Jidanganye.
Nasema ndio mlima hapo, twende.
Mlima hapa tunaweza tembea, twende, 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 jidanganye. So this weekend that will be the first hike ya pale Ground Zero, na after hiyo tumesema tutakuwa tunaenda Chepyuk. Yes, alafu wale watu wa Kanairo, please, mnajua pale tunapatananga tunaongea.
Yes.
Mtuambie, are you in the mood for us to do something this weekend ama bado?
Naona tayari washasema.
Ama bado ni kali?
Watu wamesema hawataki kupumzika, ni heaven.
Kupumzika ni heaven.
This Sunday washaamua tayari.
Washaamua.
Washaamua ni Karura Forest.
We are going to Karura Forest. Umesema kupatana ni pale pale tu.
Pale pale, Pale pale, same same place.
pale pa kawaida. Pale pa kawaida.
Same place, same time.
Same time. Tafadhali.
Different people.
Shaz Sharon, tunajua ndio unachelewesha watu, wewe ndio unakasirisha watu. Tafadhali, kama unajua hautafika mapema, usichukue pesa ya watu. Usijaribu, patia a responsible person.
Achukue hiyo pesa. Juu sasa wewe kama unaweka watu town kuanzia 7:30.
Kuanzia 7:30.
Imagine huyu mtu aliamka 5 asubuhi.
Unafika 9:30.
9:30. Sasa akiamka 5 asubuhi wewe bado ulikuwa unalala.
Eh?
Wewe bado ulikuwa unalala.
Anakunywa chai saa 2.
Saa 2:30.
Kwa nyumba.
Saa 2:30, hata si saa 2, saa 2:30.
Anakuambia anakoroga sukari kwa chai.
Saa 2:30 na yeye alisema we are leaving at 8. Sasa alikuwa ana leave na nani 8?
Lakini uzuri alipiga magoti akainua mikono juu. Akasema sitarudia tena, sitarudia tena, mnisamehe. Mnisamehe.
So yeah. Weekend kama mshaamua, us will be there to tag along, us will be there to walk with you.
Yes.
So kumaanisha weekend ndio kwa tuko huko bana. Tuko na kazi mingi.
Nimeshakwambia Friday jioni.
Friday jioni, early.
On my way to Nom City.
On your way Nom City.
Sato asubuhi nitakuwa Nom City. Chepkungur hike. Tupiga pale Kona Kali jioni, I am back. Kimilili. Kanairo. Asubuhi Sunday, Karura Forest.
Ni kama utapumzika, utashukia tu hapo archives uongoje watu.
Hakuna kupumzika. Kulala ni kwa gari.
Na kulala ni kwa gari.
Yep.
Alafu namuona Ifd anasema nimekumbuka niliona watu na wazungu, mbona hamkuniletea mmoja? Nimesema niendelee kukaa na mamangu, si ndio? Chonjo. Na mbona leo Ifd ako na machungu?
FD, najua I think she has missed a lot of things. Najua akiwa pale Cheptais aone mmeenda trip na Manga. Mmeenda mnatuma mapicha nini nini. Inamuuma.
Anashangaa guy.
Kidogo kidogo tena Ngong hike, wazungu wa China.
Ndio tena mko Ngong. Alafu watu wamejishindia.
Wamejishindia wa China.
Na mimi niko Cheptais.
Hata wewe utafeel aje?
Au utasikia vibaya by the way, utasikia vibaya.
Utafeel aje? If but don't worry, we are organizing something also for you.
Tuanze na Chepkungur.
Chepkungur.
Tuanze na Chepkungur, Chepkungur.
Tushaanza tayari. So this weekend, Sato, Chepkungur. Let's meet there.
Akuje tafadhali, I make sure anafika.
I'll be there.
This time round hataki kuacha mtu nje. Unajua by the way wasa walikuwa wanacomplain wanasema watu mnaenda na manga, mnaringa, mnajiona maziwa, mnajiona maziwa, mnajiona soft soft.
Mnaringa.
Tukasema basi ni sawa, tulienda na manga, nyinyi mkakataa kuenda. Haya basi tumepanga ingine twende Ngong. Wase wakakuja Ngong and in large numbers.
Ay.
I think you know hike ishaikuwa crowded by the dog.
I have never seen largest numbers in the hike kama ya juzi Ngong hike. There are almost 40 people.
Yeah.
The best we've had was 20, 25 hapo, watu 10, 15. Juzi I saw a people wanting belonging and identity and just to have a hike together as a family.
It was massive.
Big numbers, biggest numbers.
So this weekend kuna mbili.
Nataka hii weekend ya Chepkungur ishinde hii ya Ngong.
By the way, was ground bana.
Nothing less than 50 people.
Hata 50 ni kidogo.
50 ni kidogo.
Wakuje 100.
Siseme 100.
Kuje 100, wakuje 200.
100.
We don't care. We don't care. Nyinyi turn up, turn up, at least 100 people turn up.
At least 100 people. At least 100 people. Na kuja na malogo. Kuja na logo yako.
Tafadhali. Hiyo ndio inakuanga rule of the day.
Kuja na logo yako.
Kuja na logo yako, ikuwe ya white, ikuwe ya blue, ikuwe ya purple, ikuwe ya black, ikuwe ya mustard.
Sulimwona jamaa yangu Arap Jose.
Arap Jose.
Alikuja na mtu wake.
Bas.
Logo.
Wote wako na logo.
Levi Mongoi, my security personnel, alikuwa pale na logo yake.
Na mtu wake logo.
It's only that mimi sasa niliibiwa malogo zangu zote na platformers.
Zote. Sasa ni shauri yako. Wewe unaweza kuwa unadanganya platformers kumbe ni mabibi zako buda. Acha kudanganya platformers. Platformers si wezi. Platformers ni watu wanajiweza, wanaweza jinunulia logo. Si ndio? Wanaweza jinunulia logo na kama hawezi nunua bado they have the courage ya kuingia kwa jishindie. So ukiibiwa na watu yako usiekelee platformers tafadhali. Platformers msikubali muwekelewe hapa na mdanganyiwe, mjitetee. Alafu naona Lucky Boy anasema Ngong ilikuwa lit. I wish tungeenda Chepkungur.
I don't wish, let's go.
Don't wish, just let's go.
Let's go. Let's go.
Tupatane Friday early in the evening hapo Afya Center.
Yes.
Kama uko na nauli ya ndege tupatane Saturday asubuhi. Hapo Wilson.
Jambo Jet.
Jambo Jet. Kitale ama Bungoma, sijui kama Bungoma siku hizi iko optional.
LD. LD.
LD. Kutoka LD tuende bus moja kwa moja.
Sure. Lakini utachelewa sana hiyo. Sisi inamaanisha itafika LD saa 1. Na sisi basi saa 1 tuko hapo na msitu tunapanda juu. Utatupata huko juu kona kali. Ehe.
Alafu nasikia Lawrence Kia anasema nasikia Sharp Boys wanatoka Cheptonon.
Kwa nini?
Sijui Lawrence KE, mbona Sharp Boys wanatoka Cheptonon? Na mbona unasema hivyo?
Sasa sema tu Abel basi.
Ama aseme Abel Kibet ni Sharp Boy unatoka Cheptonon.
From Cheptonon. But mtu wa Kapso.
Ni mtu ya Kapsokony.
Where does he spend most of his time?
Kapsokony.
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 Huyo sio Cheptonon.
Na mbona anasema watu wa Cheptonon Sharp Boys?
Why? Why Cheptonon?
Why?
Abel anatoka huko.
Labda. Alafu naona Kiriu Junior anasema niliona Ngong ilishika sana, definitely bana. Hike lazima ishike, hike lazima ibambe. So make sure mnatokezea Chepkungur. Hiyo Chepkungur itakuwa massive.
Yes.
Hiyo tumesema we are respecting more than 100 people. At least 100.
Yes, at least 100.
At least 100.
Beba maji.
Beba maji.
Beba maji ya kunywa.
Tafadhali beba maji. Beba tu maji ya kunywa, ukitaka ubebe busaa changa yako, shauri yako.
Yes.
Lakini maji ya kunywa very very important.
Maji lazima.
Very very important. Alafu naona Sia Clarice Claire Ndiema wanasema hapa hapar senyu, hapar senyu tena. Amen.
Habari yako, habari yako Clarice Ndiema, habari yako.
Mzuri, si tuko salama hapo upande wa pili wa studio.
Si tuko hapa ndani ya studio iko sambamba, lakini weke uji.
Tunasema weke auji.
Yaani amepotea sana, weke uji bwana.
Aweke fine. By the way, saizi kama umpotea sana, usikuje tu hapa, usikuje hapa na salamu, hataki salamu.
Fine. Fine. Hatunaingia hapa, tunaingilia kwa comments.
Tunaingilia comment section. Ati acha nipenye hapa.
Nipenye hapo ndani.
Hawatajua.
Sisi tunajua kila mtu ambaye amekuwa kwa platform, tunajua.
Tunajua. Tunajua, tunasomanga comments, tunajua nani ako kwa platform, nani yuko kwa platform. We know.
We know.
You can't just sneak in.
You just sneaking in like nothing has happened.
Ati una sneak in. Tunakuona Claire.
Clarice.
Claire Clarice. Anajiita Sia Clarice Claire Ndiema. Tumekuona na sasa.
Tumekuona. Ndio tumalize hiyo kesi, till ni moja tu 8961166.
Na unajua pia nani bado hajatuma? Cheptabwatso.
Na ngoja atume. Ngoja atume.
Niko tu hapa naangalia. Alafu naona Lucky Boy anasema Arap Kapendo ni wa timu gani kwanza? Ambieni aachane na Manyu. Watu wa Manyu, watu wa Manyu. Alafu naona Arap Kapendo anasema the only team under Jishindie challenge ni Team Fearless, we want group. Ile ya smaller letters ni family group, so mumewajua. Na Willy bana, ni kama hapa tuko na kesi na lazima tasolve.
Kuna kesi hapa.
Ni kama itabidi the next thing we do ni Jishindie. We clear all these things.
I think we need one. We need one.
We need one. We clear all these things na tuite mpaka leaders wote watujue live.
Tuite mkutano.
Tuite mkutano watu wajishindie, tujue what is what.
What's going on?
What is going on?
Because now we can't resume the challenge na kuna squabbles.
Kuna squabbles. Na unajua sasa sisi tulikuwa tumeenda break na tushapanga kazi yetu.
Yes.
Tushapanga kazi yetu. Tunajua tunataka kurudi Jishindie full force.
Yes.
Tunataka kurudi full force. Alafu ninyi mnaanza kutuambia A B C D. No, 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 no. Naona Penina Manyori anasema mwili ni mbaya kabisa, lakini na recover.
Nilikwambia. Mwili imekataa bwana. Hata kuamka ni shida. Kuoga ni shida, nafaa upigwe pigwe kwanza massage. Ni mbaya.
Mtafute wapoa, mtafute wapoa. Naona Lucky Boy anasema mguu yangu bado haisongi mpaka sahi. Let's try next week.
Unajua, let me tell you, Tulipotoka gate A hadi gate B ya Ngong.
Niambie.
Tukafikiri hapo gate B ndio tunashikia gari. We had to walk another distance kuanzia Kapso tena mpaka Sendera.
Mimi nakwambia, unaona watu wa Ngong, hao watu ni wazuri sana, they are very brilliant. Lazima ufanye tizi. Lazima ufanye tizi. Ati upande alafu urudi tu. No, no, no. Teremka, si mlitaka kuteremka na gravity. Mliona huku kuteremka ndo rahisi. There's nothing. Wewe mwenyewe ulisema Nairobi hakuna vitu ya bure.
Hakuna.
Hakuna lunch ya bure. Na kama mtu anakulia lunch ya bure, you must be the product. So wase waliona, hao wase wakikuja gate B ati mteremko, wacha tuonyeshe.
Mteremko.
Let us show them.
Hakuna hata stage, hata ya motorbike hakuna. Hata motorbike hakuna ya kupanda. You will walk, my friend. Nilitembezwa bwana. Hadi socks imekatika huku kwa magoti.
Pole pole baba.
Kwa kisigino.
Ati socks imekatika kwa magoti. Kwani ulikuwa na stockings buda? Ulikuwa unavaa stockings. Hizi dress code hizi inafaa nijue. Ati socks kwa magoti, socks gani hiyo? Socks gani hiyo doc?
Hey!
Namuona Cynthia Kaina anasema humble tena and the way mlishangilia kwa gari hadi regret mbona Abel akukam walai.
Bana. Unajua huyu ni mtu wa Arsenal huyu. Cynthia Kaina mtu wa Arsenal.
Oh. Hata sasa angemsaidia kweli. Angemsaidia kweli.
We are very humble. Manu, we are humble.
Angemsaidia kweli. Manyu. Kati ya Manyu. Tulisema adui ni mmoja lakini
Yes, ile alitaka kulia hapo tukienda. Because the whole Nganya was Manchester United.
was against.
Yes, against the Dululu team.
Hasa hata angekuwa na Abel, hata Abel angekuwa angemsaidia nini?
Angemsaidia nini?
Sio ama wangesaidiana kulia pamoja.
Angemsaidia nini? It was Cynthia and Ann Chero. Ladies.
They needed a voice.
No single man.
They needed a voice. They needed a voice. They needed a voice ya kuwatetea. Ndio voice ingekuwa ya Abel Kibet, lakini hata sidhani kama angeongea. Lakini ni mbaya. Tuliambiwa wasee bwana, mtulie, mrelax. Nakumbuka Haaland aliwaambia stay humble.
Stay humble, eh?
Shida sasa hawataki ku stay humble. A little victory but inawachanganya akili sana.
Yes.
Wanaanza kujiona they are the best of the best.
Wanafaa kujia manual how to be humble after a win.
Anyway.
Sita Kenya tuambie how is your body? How is your body?
Chakula ikoje?
Misuli ya mwili imesemaje?
Naona Griffin Pisoro anasema movie na chakula, that comparison nimekataa, ni mbaya.
It was just an analogy. I was giving a knee hypothetically.
Hypothesis.
Yes, hypothesis. So Unless yeye sio mtu wa movies. I was hoping kwamba atashikanisha.
Atashikanisha. Lakini si mtu ya movies.
Maybe si mtu wa movies.
Si mtu ya movies.
Yeah. But hapo kwa chakula, mwekeni yeye chakula mbuzi patu ndio asikose.
Hapo kwa chakula.
Asikose.
Huyu jamaa lakini last time tulimwekea na hakukuja.
Mwalimu. Mwekee bana kinyorokie.
Tumemwekea mara mbili.
Ah.
Ya tatu hatumwekee, akikuja atanunua chakula yeye mwenyewe. Tunamwambia tu ama tukuwekee.
Hadi tukaset kiti hapo kwa hii special tent. Hii ni ya mwalimu wa hisabati VIP.
Kwa VIP. Kwa VIP tumewekea hapo kando bwana.
Hapo kando.
Kando ya deputy governor na Moroto.
Hapa, hapa, hapa.
Hapa katikati ya deputy governor na chief guest na Moroto.
Na Akina nani Boni Chengek hapa. Mwalimu hapa kando DG. Ah. Na jai lipie kitu.
Kuna Lucky Boy anasema mi nataka next twende ya Tiato. Wewe si ya Tiato. Na ameka in
Ya Tiato huko ni wapi?
kwa inaitwanga nini hii vitu hii?
What is that? Nukuu.
Nukuu, ameweka kwa vidukuu ama ni vinukuu?
In quotes.
Sikia, Penina ana reply anaambia Kaina, Abel angekuwa usiku angeumia sana. Angeumia zaidi, angeumia zaidi. It will have been unforgettable.
Abel akasema sitaki kamwe mno. Siwezi tokea. Like ndio mniingilie.
Uzuri hii hata akijifanya atokezee, si bora Saturday asipovaa logo akuje na jazi ya Arsenal.
Arsenal.
Tunasema tunarudi kwanza nyuma game yenu na Man City, tunaanzia hapo.
Tunaanzia hapo.
Tunaanzia hapo tumunyoro, no, not na Man City. Na ilikuwa Bournemouth, ilikuwa Bournemouth.
Ilikuwa timu gani iliyopiga hii? Bournemouth, eh?
Tunaanza kwanza na Bournemouth, alafu tunaifululiza, tunaifululiza, tunaifikisha sasa mpaka kwa game ya Man City. Alafu tunamkumbusha bado Man City wako na game in hand.
Yes.
Bas. Alafu tunakumbusha bado wako na Newcastle.
Newcastle.
Na bado wako na Fulham kisirani. Faith Chebusa anasema watching live from Nakuru. Alafu kuna hawa watu wa Man United had 24 days to prepare for their match against Leeds and they lost. Wacha kwanza niwaambie, Man U tangu Ramadhan tulifunga Ramadhan.
Yesu akakufa.
Yesu akakufa.
Ah, bado.
Tulifunga Ramadhan kwanza mwezi mzima.
Yesu kwanza akanini? Oh, fanya aje hii?
Tulifunga Ramadhan kwanza mwezi mzima, Ramadhan ikaisha. Tukaanza Pasaka, tukaua Yesu mpaka akafufuka. Mpaka akafufuka. Na tukakuwa na kitu gani hapo katikati? Tulikuwa na kashughuli hapo katikati.
Nini?
Kulikuwa na kashughuli kingine hapo katikati.
Nini? Hakuna kitu ilikuwa katikati.
Man U haikuwa inacheza. Tukakuwa mpaka na Carabao Cup final, mpaka Man City wakashinda finali. Man U haikuwa inacheza. Almost 40 days down the line, Man U haijakuwa ikicheza.
Days and nights.
Days and nights. Days and nights, 40 days and nights. Yaani wamekuwa wakifast wakiongoja hii siku. Alafu wanapatiwa hivi mpira wanaanza kucheza. Hey. Mimi nakwambia watu wengine, by the way, they are cursed by God.
Now that is what we call the real definition of winning when we want.
They are cursed by God. Of what? Winning when you want where?
Winning when you want.
When you want what? You don't win when you want. You've actually never won anything meaningful. Hey, aside from kupiga Arsenal, hiyo ndio ilikuwa your highlight of the season. Tumepiga Arsenal.
Ingia kwa comment section.
After that, I do massages at no cost. Hello, Cheru, hey, hey.
Hey.
Choruet. Huyo ni Griffin Pisero anaambia Penina, I do
Anafanya hey.
massage at no cost.
Mwalimu amekuwa Matthews.
Amekuwa masus. Ni kama education amesema kidogo kalamu ikae kando.
Hey.
Amesema this hands. Mwalimu amesema these hands have got some more use other than holding a chalk and a pen.
Mwalimu. Hey. Hey.
Amesema hii mikono yake si ya kushika kalamu pekee. Pia ni ya kufanya masaji, na amesema at no cost.
Mimi sijaijua mwalimu ako na side hustle.
Side hustle yake ni kufanya massage at no cost.
Oh, no cost.
At no cost.
Oh.
Lakini sidhani kama ni ya kila mtu, ni ya specific.
Niwaambie there's no free lunch.
Si ndio ameambia Penina at no cost. So Penina, kama unataka massage at no cost.
No cost.
Ndio mwalimu wa math hapa.
Na ukumbuke kwamba if you're not paying for the product, you are the product.
You are the product. Naona kuna jamaa hapa amemuuliza swali rahisi, swali nzuri, swali rahisi lakini tena ngumu. Ameuliza agenda zote. We Lawrence, unataka mwalimu ende akufanyie massage? Ameulize agenda zote. Ameulize agenda zote. So mwalimu wa math atatujibu pale. Alafu namuona Chilimo Liz is watching.
Hey, Chelimo Liz is vipi? Is how? Ai, huyu nani mwingine?
Mbona amenyamaza? Amepotea pia. Siku hizi namuonanga tu is watching.
Kwanza hata comment is watching.
Is watching, is watching.
Anafikiri kwamba when she's watching and not commenting hatajua.
Tutajua, tutajua na tutakuona.
We'll know, we'll know.
We are seeing you. We are seeing you.
Yes.
Alafu namuona Lucky Boy anasema wacha nisiongee mbaya lakini mkumbuke twende pia ya Tiato. Cheptab Watson utuonyeshe njia.
Ama nuko Chabiu.
So labda ni Chebiuk. Alafu naona Penina Manyoro anasema kupumzika ni heaven. Alafu naona Lawrence K anasema Sunday ni Karura.
Shakwambia.
Sunday ni Karura.
Na amesema kwamba this morning he said, msifikiri kwamba ya Chepkunguru sitakuwa.
Lazima akue.
Msifikiri.
Oh, mtashangaa. Mtashangaa. Alafu namuona Cynthia Kaina anasema huyo wa kusema amefika 9:30 alifika saa ngapi?
Nani huyo?
Kusema amefika 9:30 sijui nani. Lakini anasema huyo wa kufika 9:30 alifika saa ngapi? Na kama hakufika, Na kama hakufika, he was never there.
Kuna violence sana huko ndani.
Penina Manjoro anasema ati kulala kwa gari, ati kulala ni kwa gari doc ni mbaya.
Si ndio?
Shaza alifanya wengine wakashikwa town 4K ikaenda bure. Wa. Kuna watu walishikwa tao. Kuna jamaa alishikwa town.
Wewe ushaishi on a Sunday morning?
Kaka. Kacha. Sunday asubuhi.
Sunday asubuhi.
Walikuwa wanafanya town ndo wakashikwa.
Watu waambie, mimi sijui walikuwa wanafanya nini.
Huwezi shikwa tu, huwezi shikwa tu tao. Huwezi shikwa tu tao.
Walikuwa wamesimama hapo sana, wanangojea Sharon sana. But why is standing here aimlessly?
Tuliongoja Shaz Sharon. Shaz Sharon ni nani?
Jibu mashtaka.
Ni nani? Nyi mtajibu 4K, unajua 4K ni 4,000. Hiyo kwanza ni fare ya watu 20 ya kwenda Ngong na kurudi.
Hiyo ni hii ni ya kwenda Mombasa hiyo trip.
Kwenda Mombasa na kurudi. Shaz Sharon sasa unaona makosa ikifanyika mahali? Unaona makosa ikifanyika mahali tuliwaambia kama unajua you are not punctual, tafadhali Shaz Sharon
Simon leo hayuko live leo.
amejificha. By the way amejificha. Na siku anajua amejificha.
Leo ana watch na nini? Facebook Lite ile huwezi jua ana watch.
Huwezi jua ana watch. Amejificha, amejificha. Sasa Sharon, tukimaliza show tunakuja inbox. Wewe jua tunakuja inbox. Lazima utajibu mashtaka.
We will smoke you out. Eh?
You cannot do people like this bwana. Watu wanashikwa.
Kaka.
Kachang.
Kaka.
Lakini mimi siwezi kubali kama sina makosa. Mimi neri tulipiga. Neri tulimane. Neri nipige polisi kofi.
Na unajua ulikuwa two men two ladies. Ukasema ladies you can go.
Ay, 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 ay.
Ladies you can go. But these two men, why are you standing here aimlessly?
Oh. Ah. Nyinyi, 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 nyinyi wanaume wawili nyinyi, nyinyi.
Ah, ni mbaya.
Ah.
Tumekula goli, tumekula goli.
Ah. Boy child, we Shaz mimi kwanza wakashika boy child pekee.
Tumekula goli. Boy child wawili.
And the ladies went.
Ah, nyendeni.
They went.
Beautiful ladies go.
They went.
Yes.
Mazejo wenyewe watu hawajaikuwa loyal. Na hawataikuwa loyal. Hawataikuwa loyal. Siku ubaya, lakini mnachaje mabeshte zenyu wameshikwa nyinyi mnaenda tu. Kwani can't you plead with the beautiful faces mwambie polisi please? Aki, you are just waiting for Shaz. Ametuchelewesha please.
Use your magic, the woman magic.
The women magic yenye mnatumianga mkienda kwa club mnatoka na rent.
Yeah. Woman magic. Bana.
Unajua kuna swali alisema kuna wasichana niliona kuna mtu alikuwa anasema mtu ya anaenda Ngong anatoka kama amechoka, kama mwili inauma, lakini kuna mtu akienda club anatoka na rent.
Yes. Unajua ladies can easily get out of situations. Easily.
Sasa unaona kama hata hawa haku struggle.
Iwe ni kwa traffic, iwe ni wapi, anywhere.
A struggle.
Ah, no, no struggle.
Lakini ndume.
Ah, wewe.
Ndume.
Utakula gumu, utakula gumu.
4,000. 4,000 inaenda hivyo. Sunday asubuhi.
Morning, inyongetoa hata sadaka.
Mpaka ungetoa sadaka wewe umesema hii ni ya uji tukienda Karura, hii ni ya uji tukienda Karura.
Church.
God is like what the fuck man? Hakuna uji unakunywa, ili kwa sadaka yangu acha nikuonyeshe.
Wewe unasema God is like, well, does God curse?
Eh?
Mungu ana curse?
Ah, mimi sijui, mimi sijaikaa naye. Mimi sijaikaa na God. So sijui ile siku nitakaa naye heaven ndo nitawaambia. Ameniambia shama fuck you. Alafu naona Lucky Boy anasema na watu wavae gumboots wakienda Chepkungur.
Haya.
Yes, mshaambiwa, bado mnaambiwa mvae gumboot.
Hiyo tushasema. Hiyo tushasema.
Mvae gumboot. Mvae gumboot tafadhali na msivae booty short. Yenye Sharon alikuwa anasema mvae gumboot. Na msivae, umesema watu wasivae viatu za ofisi.
Wanaume wanavaa booty shorts.
Ah, mimi sijasema wanaume. Kwani nimeona nikiongelea wanaume?
So umeangalia gumboot alafu ni gumboot ni wanaume.
Na mademu wasivae gumboot ni wanaume.
Alafu ukafuatisha na booty short. Usifanye bana Brian aanze kuvaa booty short huko akienda Chepkunguru.
Si ni shauri yake. Hapo ndio Sabra atakuwa amepita, atakuwa ameenda above the normal human being. Atakuwa ameanza kuinteract na spirits.
Mtapata Brian bana anavaa vest na booty short.
Atakuwa ameanza kuinteract na the most high.
Chepkunguru.
Atakuwa ameanza sisi sasa tutakuwa beyond. Atakuwa interact na the most high peke yake.
Huwa anasema no matter how much weed you smoke, you can never be the most high.
Yeah, never, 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 never. So ukitaka uvute takataka yote wewe vuta, lakini you'll never be the most high. The most high ni mmoja na atabaki kuwa Mungu tu.
Most high. Ni Mungu pekee.
Alafu naona Sia Clarice Claire ana complain bana, Ndiema ati anasema mnaniingililia why?
Nini hiyo?
Nimekaa na ngoja offer ya t-shirt ninunulie kijiji mzima, lakini wapi? Wacha nipotee tena. Mkiweka offer mniite sosa. Muniite sasa.
Sasa yake itakuwa uji. Sasa yake itakuwa uji.
Sasa mbona amekula gori?
Yeah.
Mbona amekula gori?
Anakulia nani ngori?
Sa unakula gori?
Anakulia nani ngori? Wewe unatukulia ngori aje wewe Claire? Unapotea tu alafu unakuja hapo unatukulia ngori, unaanza kutupatia masharti. Mpaka anatupatia masharti.
Unatupea masharti.
Aje? Aje? Unapea kina nani masharti oya?
Tulia mamu.
Tulia tukupange sasa. Kwanza eka za uji. Ukishaweka za uji ndio tunakupatia ofa ya t-shirt. Eka za uji alafu tuone kama uko serious unataka kununulia kijiji. Alafu tukupatie ofa ya t-shirt.
Yaani mtu ako na mistake alafu anakula gori.
Alafu anakuja anakula ngori, anakuwa mkali. Nani bwana wewe. Hatufanyangi hivyo, hatufanyangi hivyo. Calm down, calm down. Keep calm, keep calm.
Ala.
Calm down kwanza, calm down eh. Alafu kuna mwingine hapa anamtetea ati period.
Brian K anamtetea. Huyu ndio jamaa booty shot.
We toka hapa bwana, we enda, we toka hapa, toka hapa. Toka hapa. Toka, toka, hatukutaki hapa. Penina Mwanjoro anasema ninunulie kwanza mimi kama jirani wa karibu. Kabla anunulie mtu shati kwanza, alipe fine.
Aweke kwanza ya uji. Fine.
Akijaribu kununulia mtu shati na jeka ya fine, tunaona hiyo shati ni fine kwanza.
Ya, hiyo ni fine kwanza.
Hiyo kwanza tunasema hii ni ya fine.
Hii ni fine.
Sasa nunulia na shati.
Sasa.
Sasa nunulia na shati. Ni hivyo tu. Saa hizi, Alafu namuona Lea Chebet Kesis akisema hi guys, kutoka nitembee kule Ngong mpaka saa hii siwezi tembea, naumwa mbaya, mnieke kwa maombi.
Wekeni kwa maombi bwana.
Doctor, anza pambia maombi kwanza.
Wekeni kwa maombi. Unaimba aje hii?
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka, tetemeka, anatetemeka, shetani anatetemeka, anatetemeka.
Ndiye kimbilio langu, shetani akimuona anatetemeka, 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 ana. Let Sisi receive your healing.
Receive healing in the mighty name of the Most High.
Weka sadaka sasa ya uji.
Eka sadaka.
Tila hapo chini.
Eka sadaka. Unajua tunaangalia alikuwa
Leo alikuwa huko by the way, alikuwa huko. Huyu ndiye alikuwa elder wetu, mtu wa wisdom huko.
yeye alikuwa anawaambia no.
Yes,
Hapa tunafanya hivi.
Washroom break hapana hapo, ni hapo.
No, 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 no. Twende hapa.
Hapa.
Unajua unaweza enda washroom break. Unajua uko Ngong unaweza enda washroom break mahali popote Simba.
Na fisi.
Na fisi.
Na uwezo ni fisi gani?
Inaweza enda na stakabadhi. Inaweza enda na stakabadhi, utaambia nini watu?
Fundamentals.
Nasikia Lawrence Kia anasema Dr. Will, next time tukienda either road trip ama hike, believe me. Ama hike, believe me. This time nakuja na bonge la totos, nishapata shemeji yenyu, mwache sasa kuniuliza ati yo ye, ati yo ye. Anyway, Mzima Wells to the world.
To the global. To the global.
Wells Global Empire.
Yes.
Hivyo ndo tunajiita sasa. Amesema next time mkienda road trip, believe you. Amesema believe you.
Atakuwa na mtu. Na sasa kuna kitu unajua sasa Lawrence Ke is trying to edit the information.
Atakuwa na toto.
Ajiambie kwamba hiyo totos nani ndiye amorganize? Nani amorganize?
Aache kuficha.
Acha kuficha. Don't filter information.
Aseme tu tafadhali waliorganizia na mtu fulani fulani fulani.
Give credit kwanza where it is due.
Where it's due. Kabla aanze kusema atakuwa na bonge la totos. Alafu namuona Cynthia Kaina akisema mwili iko under medication. Iko under medication ama meditation?
Ni mbaya.
Ni mbaya. Si watu wanataka hike. Sunday tumesema ni Karura. Uzuri Karura hakuna milima milima.
Na hakuna milima. Huko tunaenda tu tunatembea tu.
It's polite tu, lakini bado unaweza potea. Bado unaweza potea.
You have to stick to the group.
You have to stick to the group.
Yes.
Ukijitoa useme unaenda peke yako, wewe kwisha. Wewe kwisha. So Sunday Karura it is. Saturday Chepkungur. So msishangae mkituona Chepkungur kidogo tuko Karura. Tutakuwa tushapanga kazi.
Yes.
Tutakuwa tushapanga kazi. Alafu naona Brian KTV akisema Manu this, Manu that. Sisi tumesema hatutaki ligi, wenye wanataka ligi waende. So kama unataka ligi tafadhali endea. Manu amesema wataki ligi. Kama unataka ligi endea. Alafu namuona ehe.
Ehe. Haya. Limo K anasema nini?
Lime K amejipeana sasa. Mungu alikuwa anapingana akisema ya kuwa DJ. Unaona sasa hizi anasema lakini ile mix niliwapigia tukitoka Ngong ilikuwa aje?
Huyu jamaa tulimuuliza ndiye alikuwa DJ, anasema si yeye.
Si
Tukashangaa kwani huyu driver anajua ngoma za nani, Arap Kogo.
mimi nilikuwa nakuuliza madriver alikuwa msaba.
Hey. Like that was the best thing. Like hiyo hike ilisha on a very very high note.
High note.
Haijaisha hivyo tangu hike ya Ngong. Ilikuwa ni kama road trip. Kama road trip.
Wala ilikuwa kama Namanga.
Kama Namanga.
Walai.
Yaani mnaingia CBD hivi na Arap Kogo inacheza. Arap Kogo jejega merire.
Yo isishike imeyote.
Arap Kogo nyete merire.
Isishike merire.
CBD Nairobi.
Wewe.
Wewe ushaisikia ngoma ya Arap inacheza CBD?
Ah, sijai. Sijai. Bali nishaisikia ni Blue Earth. Samaki Samaki Delight. Hapo pekee ndio nishaisikia rap kwa. Alafu naona Lawrence K akisema mix ilikuwa mwecheche. Alafu naona Masichesh Cherono anasema how are you ni
How are you?
How are you?
It's a rapper.
Alafu anakuja bado anakuja na Maubad. Anasema watu wa roho black hamwezi niita, watu wa roho nyeusi hamwezi muita.
Na tulikuwa tumesema hii kitu.
Wewe ukiingia hapa,
Tuliannounce hapa. Make sure tunapoingia hivi live you tag her.
ukiingia you don't come alone. If you don't come with boss lady, tafadhali kuja na mtu mwingine, lakini make sure kwanza unakuja na bosi bosi ameingia.
Kuja na mtu mwingine. Boss lady ameingia.
Unaona sasa hapa wanatuwekea maukali, wanasema sisi ni watu wa roho black, black, black kweli?
Roho black. Black.
Ama ni black? Ni black ama ni black? Roho nyeusi kweli sisi? Alafu namuona Limoke yake akiambia Masi Chesh Cherono alimuulizia sana. Alikuwa anataka kufanya nini na Masi?
Mbona unamuulizia?
Alimuulizia sana. Ni Limo Keindi anasema hivyo, aliulizia sana, aliulizia sana Masi Chesh Cherono.
Limo Kei mbona anamuulizia?
So mimi sijui. Sasa washapatana, wanaweza ongea huko nyuma ya tent. Alafu naona Penina Manyoro akisema tulikuwa tunakunywa uji aimlessly, ati tunafaa kunywa kuanzia 10 am na ilikuwa saa 2. Sasa unaona ndo alikuwa na makosa. Watu hawakushikwa bure. Nyinyi mnaamkiaje tu?
Kumbe ilikuwa na makosa.
Ilikuwa na makosa. Huwezi shikwa bure tutao.
Kunywa uji Sunday.
Aimlessly Sunday saa 2 asubuhi.
Sunday.
Saa 2. Sasa kumbe hata makosa si ya Sharo.
Na kwa katiba imesema nini?
Inafaa ianze 10 am. Katiba inasema inafaa ianze 10 am.
Hawa wameanzia saa 2.
Official. Hawa wameanza saa 2 na mko town. Wewe unatarajia kuna hata utapata hata si majabu si polisi ilishika hao.
Eh?
Labda ni mtu aliuziana, aliambia vijana wake fulani ndo wale, endeni wale, endeni wale, mko na form sahi sahi, endeni wale. Sijui kama ushaifanywa hivyo doc. Mimi nishaifanywa hivyo na watu si polisi. Tulikuwa hapo South B pia tulikuwa tu maeneo tu ya uji uji.
South B.
So tukachapa uji yetu 1 2 3. Tumaliza kuchapa uji tukitoka hivyo kwa barabara ni kama tulikuwa rowdy tukasumbua sumbua. Alafu kuna watu wakakuja na Subaru.
Yes.
Wakakuja na Subaru wakatusimamisha.
Subaru ya Mambaru.
Subaru ya Mambaru wakatusimamisha. Na sisi bado unajua kiburi ni ile ile. Tukaongelesha na kiburi, tukajibu na kiburi. Kabla tugundue washatuweka kwa minyororo. Washatuweka kwa nyororo na wakatuweka kwa gari. Walitutembeza usiku yote wakituuliza mko na pesa ngapi?
Usiku yote.
Tunawaambia hatuna.
Unajua ni serikali, hauwezi fanya kitu.
Ni serikali, hauwezi fanya kitu, mko na pesa ngapi? Waenda wanafika mbele ya police station ya Wilson hapo kwa airport, wanasimamisha. Mko na pesa ngapi?
Nasimama. Mko na ngapi vijana?
Tunawaambia bado hatuna.
Pigeni masimu. Pigeni masimu.
Hatuna, hatuna. Wanatuzungusha tena, mko na pesa ngapi?
Ngapi?
Ultimately bana tulisettle kwa 3,000 3,000. Na tulikuwa watu watatu, so kumaanisha this people.
Pesa ambayo hujapangia?
Yaani ni pesa ambayo ulikuwa umesema hii kwanza inanipeleka mpaka the next 3 ama 4 weeks. Alafu jamaa anaenda nayo yote usiku moja. After amekuzungusha, amekuzungusha, amekuzungusha. Alafu mjue huyo jamaa vile alinifungua pingo, ni kama nilimsalimia kumwambia asante. Kushika mkono, aya, nikasikia si mkono ya polisi. Hii si mkono ya serikali, hii si mkono ya serikali. Hata kama serikali iko na mkono refu.
Mkono mrefu.
Hiyo yake ilikuwa rough. Ilikuwa mkono ya mjengo hiyo.
Sio ya mjengo hizi ya serikali.
Aya, iko ya serikali.
Inafaa ikuwe tu mrefu, sio ngumu.
Ai, si ngumu. Ai, nikakaa hivi nikajiuliza, kweli kabisa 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 kabisa. Ndio maana alikuwa anafika mbele ya police station anakuambia niingie. Tulipita karibu police station 3 anasimamisha.
Ama jamaa walikuwa wamevalia tu ni sare ya polisi, si polisi.
Watu wamevalia sare.
Hakuwa na sare.
Walikuwa na pingu peke yake na gari GKB.
Pingu na badge.
Mimi niliona gari GKB. Hatukuuliza hiyo.
Ndio kisheria they have to identify kwa mimi ni polisi, atoe badge aonyeshe.
I'm a police officer na utoe badge useme mimi ni police officer ABCD.
Yes.
Lakini Kenya ushaona polisi wangapi wakifanya hivyo?
It's very unlawful.
Ushaiona polisi?
Ni unlawful.
Kenya ushaona polisi anakuja na badge?
Hakuna.
Hatuishi kwa movie bana. We are not living in a simulation. Alafu namuona Mashichesh Cherono akisema imagine tu hiyo luku vile itaweza ya Brian K TV na vest na booty short na hizo ndevu zake. Eish. Ana lawyer. Ana lawyer. Brian K anasema anatuona sana. Amesema mambo ya buri sataki kusikia.
Silikuwa tunasema tu.
Si tumesema tu. Hata si hatujaongelea buri, si tumeongelea beauties.
Just say.
Si tuliongelea beauties.
Beauties, sio booties.
Si tuliongelea beauties. Booties, booty short, booty short.
Booties not. Beauties.
Hiyo tumesema tu tusione watu wakivaa gumboot na booty short. But only beauties can do that. Beauties wanaweza jaribu tuone vile itakaa, lakini bado haitaweza. Haitaweza. Brian K anasema ako anajaa ngori. Hey, naona amekuja kujitetea, tuambie mbona watu walishikwa.
Sasa nasema nini?
Naona anasema hawa watu watasikia kweli.
Nakumbuka nikisema men wavae vile wanataka lakini wasivae official shoes, lakini wao ni nani? Lakini bora walipanda mlima. Shaz, hata before tukupanda mlima.
We an address a very an issue.
Hatuko hapo, hatuko hapo.
You're an issue.
Shaz, hatuko hapo. Shaz, tuko hapa kwa wewe. Tulikubaliana 8 watu wanatoka town. Wewe ukachelewa ukafika town 9:30.
Ah.
Watu wakashikwa. Shaz, where were you?
Now she's coming to address an issue.
Wewe unakuja ku address hapa mambo ya manguo. Unakuja ku address mambo ya manguo na kuna watu waliwekwa pingu na wapoa walikuwa nao wakawatoroka, wakaachilia wapoa, wapoa wakaenda. Wapoa wakaenda wakaacha majamaa.
Kaka.
Majamaa kachang. Hapana, afande, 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 pole, sitarudia. Afande, situongee.
Kuja hapa.
Situongee, tuongee, situongee tu. Tunaweza ongea, tunaweza ongea tafadhali. Tunaweza ongea afande. Mnataka aje? Mnataka aje?
Uko na ngapi?
Ushajitetea kwa polisi.
Eh.
Ah, watu wasikiangi poa.
Kichwa ngumu ni kama hata yani hana akili hiyo time. Huwa ana switch off. Nako na akili
Anasema off. Acha sasa nisikie, acha nikuwe mjinga.
off. Anakuwa mjinga purposefully.
Ah. Shaz, wewe inafaa ukuje ulipe deni. Wewe pia sasa ndo mwingine ndio tila hapo unatoa fine.
Weka ndio till.
Shaz ndio tila hapo unatoa fine sahi sahi. Alafu naona Abu Mchelsea anasema show imenipata na palilia shamba. Fungeni radio station tuwapate live fungueni radio station tuwapate live tukifanya kazi.
Ona itabidi sasa.
Itabidi tuweke webs.
Itabidi because now we are inconveniencing some people ambao hawana smartphone, hawako online.
A lot of people.
We have to put up a radio station. Tuweke waves, eh? Tuweke waves.
Tuweke waves. Wajue, unajua ni mipango ya Mungu na Mungu alikuwa ashatuambia at the course of this time, yani kuna mipango, kuna things underway.
Baadhi watu hawajui.
Watu hawajui lakini hatuwezi ongea sana, ni mipango ya Mungu hayo.
Kuna vitu iko inafanyika, tulie.
Tuache Mungu aitwe Mungu, so let us relax. Alafu namuona Cynthia Kaina akimwambia Limo KE, wewe uliniudhi kijana. Hey, hey.
Hey.
Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey.
Jitete.
Hey, hey. Limo KE ajitete. Limo KE ajitete. Alafu namuona Brand KTV akiambia Album Chelsea, weka show live alafu connect simu na Bluetooth kwa radio na ununue bundles enough. Usisahau kuweka volume shamba yote isikie. Sharp Boys only ndio wanajua hii.
Yes.
Amesema Sharp Boys pekee ndio wanajua hii. So Album Chelsea ushaambiwa weka show live alafu connect simu na Bluetooth kwa radio.
Yes. But hiyo ni a good idea, eh? Weka Bluetooth. Waisikie kama radio.
Waisikie kama radio na ununue bundles enough, bundles enough.
Kwa Bluetooth. Ya one week.
One week. Usikie tu show yako polepole ukipalilia shamba yako, ukipalilia mahindi ama ni vitunguu ama ni maharagwe, ukitengeneza mambo yako, unafuatilia show live. Yeah. Alafu namuona Edwin Kipyego anasema wadau niko ndani njonjo kabisa wakuu.
Football commentator huyo.
Football commentator.
Moja timamu sana.
Moja timamu sana nakwambia akina Mukangai na akina wanajiita nani?
Waanze kujipanga.
Waanze kujipanga akina Mukangai, akina Steven Mukangai, akina Walter Kinjo waanze kujipanga.
Waanze kujipanga.
Waanze kujipanga.
Huyu jamaa na ule msanii Msogoro.
Msanii Msogoro. Msogoro baba.
Wanakuja.
Wanakuja, mwanze kujipanga nyinyi very soon. Watu watatoka Radio Maisha watakuwa na tune ndani ya Wells Global Live kufuatilia mpira.
Tutakuwa tunafunga show in the next few minutes, the next 3 minutes. So kama uko pale, if you have any concern pale kwenye comment section before tufunge show.
Atuambie mapema. Naona Penina Manyori anauliza na wewe kama Yesu mbona hukuja hike?
Unajua waliulizia na Yesu wako wapi?
Yesu wako wapi? Umeanza kuniita Yesu. Mimi nami nitawakomboa. Me will wash you clean of all your dhambi and all your debt.
Yesu wasoi.
Yesu wasoi. Nilikuwa nimeenda kwa baba yangu kidogo. Unajua Yesu, I went to my father's house.
You are in your father's house.
I went to my father's house. Sasa ikabidi nijipatie break kidogo. Alafu bado nilikuwa na heal, bado nilikuwa na heal from Namanga.
Yesu ako wapi? Mimi nilishangaa Yesu ni nani bwana? Ati Yesu ako wapi? Hey. Shangaa Yesu.
Yesu wako wapi?
Yesu ako wapi?
Jesus is everywhere.
Niambie ndio church hapo.
Ndio church hapo. Mnaweza enda kutafuta Yesu huko ndani. Jesus is everywhere. So wasemanga Jesus is ni omnipresent.
And omniscient.
Omnipresent and omniscient. So Jesus is everywhere.
Yeah, so tutakuwa tunaingia pale kwenye short musical break.
Musical break,
Tukirejea ni kufunga show.
Tuko tunafunga show.
So if you have any concern, nakumbuka pale tukiwa Ngong Hills. Mmetembea mmetembea alafu unaulizana any questions?
Any questions?
Any complaints? Hakuna, twende.
Hakuna, tuendelee. Any questions?
Let's keep on.
Any complaints?
Any complaints? Hakuna.
Lakini kwa wale ambao wanauliza maswali wajue, this Sunday tutakuwa pale Karura.
Yes.
Lakini before Karura tunaanza na Chepkunguru.
Chepkunguru.
Before Karura tunaanza na Chepkunguru. So mwanze kujipanga, mwanze kujipanga wadau. Wamesema dress code ya Chepkunguru ni gumboot.
Yes.
So make sure unavaa gumboot yako polite. Alafu wale wa Karura Karura unaweza dress vile unataka. Lakini usivae suti pia. Hatuendi kufanya kitu official.
Suti hapana.
Wewe kuja na logo yako polite. Kama ni boys unaweza kuja na short ama trouser yako polite. Madem nyinyi mtavaa vile mnadai. Hiyo Shaza atawapatia dress code ama akina Penina hapa watawapatia dress code. So Depending on the weather.
Depending on the weather.
So let us meet on Saturday pale Chepkungur, alafu Sunday tutakuwa tunapatana wapi, Dr. Will? Sunday tutakuwa tunapatana wapi?
Sunday tutakuwa pale Karura Forest, so we meet at Archives.
Karura Forest.
Same time, same place.
Alafu namuona pale Lucky Boy anasema tukienda Karura Forest, let us walk as a team. I have heard of kidnapping cases.
Who was kidnapped?
Are you a kid?
Eh?
Are you a kid kidnapped?
Angesema You are mannapping, not kidnapping, mannapping and woman napping.
Man napping And woman napping. Lakini unajua man napping, man napping ni kulala.
Ni kulala.
Kidnapping.
Oh. Na kidnapping.
Ni kama kidnapping.
Mtu analala.
The kid is napping. Alafu namuona Penina akisema na hiyo smile yote kama ya Yesu tulikuwa tumekutegea ni aje. Wewe uliona Yesu akismile?
Sikuona bana.
Eh?
I've never seen.
Hii smile ya Yesu sijui ni gani.
Never seen.
Dr. Will, kumbuka tulikuwa tunakumbusha tu bana. This May tutakuwa na Mbuzi Party na tumesema ni anniversary ya Mbuzi Party.
This May 1 year anniversary.
1 year anniversary. Na tumesema this time round bana, we are not just doing any kind of an event. Itakuwa event ingine moja mocheche na moja kali sana.
Moja moto.
Na si ati tunakuja tu pale kupatana patana tunakugoteana ati wasee wa area ati watu wa Nomorio tupatane Nomorio, sasa si ni mbogi ya Nomorio, watu ya Kamneru ati si ni mbogi ya Kamneru, sasa tunakaa hapa pamoja, watu wa Cheptonon si ni watu ya Cheptonon. No. Tumesema this time round bana, it will be an interactive event.
Yes.
Na tumesema unakuja mapema, you come between 2 to 7. Hiyo umepata time ya kuinteract na watu vizuri kabla people become intoxicated. Unajua lazima wasee watachapa moja mbili tatu.
Yeah.
Unajua okay, kuna watu conversation zao zinateremkanga kama wako sharp. Kama sasa zimeshika vizuri ndo conversation itakuwa, lakini tunajua pia bado hiyo wakati watu zimeshika vizuri ndo wanapandanga miti na wanaanza kucheza na moto. Mimi sijui mbona watu wanajiona firebender. Sijui mbona watu wanapenda kujiona firebender. So mjue sasa tushasema mapema, mjipange kuja hike, not hike, mjipange kuja Mbuzi Party na mjue bana tutakuwa na keki, ama kama tutakata keki tutachoma mbuzi usiku tukate tuimbe happy birthday Mbuzi Party, happy birthday to you Mbuzi Party. So yeah, this May, lakini mjue itakuwa hii May. So mwanze kujipanga mapema mapema.
Yep.
May things will be going down in style.
Yes.
Lakini hii weekend tuko Chepkungur na pia tuko Karura. So it's up to you to decide unataka hike gani. Ukitaka zote make sure you're attending zote.
Yeah.
Kama unajua huwezi fika Chepkungur, kuja ya nini? Kuja ya Karura.
Karura.
Kama unajua huwezi fika Karura, tafadhali pull up Chepkungur. Na itakuwa very very amazing. Lakini tumesema Chepkungur tunataka ikuwe the mother of all.
Mother of all. At least 100 people.
The mother of all. At least 100 people.
At least 100. Kama Ngong ilikuwa around 40 people. If it should be 3 or 4 times bigger. Yeah.
Alafu huyu jamaa Lawrence Kane, kama kuna mtu amempatia Mwakenya. Kuna mtu amempatia Mwakenya. Sikia, niwakumbushe tu after all these road trips na hikes ya karibu tutaenda Mombasa, nitoke na Fatuma sasa.
Ametoa wapi hiyo leakage?
Huyu jamaa ni kama mpatiwa leakage.
Ametoa wapi leakage?
Tulisema Mombasa twasija. Tulisema twasija.
Hatukusema ni nini. Sema tu Mombasa twasija.
Hatukusema ni nini. Twasija. Mombasa twasija.
Yeah.
Na itakuwa hiyo ni road trip plus tena itakuwa sijui kama wasee washaipiga beach party ama pool party hapa. Wale watu walikuwa na manga ndo waliona sampuli ya pool party. So we'll be doing this at the beach.
At the beach.
So mwanze kujipanga platformers bana. Mnajua this one big family, this one global family, this one, yani ni familia ambayo imespread all its roots everywhere. So mwanze kujipanga mapema mapema.
Kabisa.
Tumesema bwana mwaka huu ni mwaka wa kuvuka mipaka.
Kabisa.
We are going abroad and we are going overboard.
Yep.
So you get ready bana, get prepared. Sitakuwa tunawapanga, tutakuwa hapa tu kwa show ndo tutakuwa tunatolea itinerary.
Kabisa.
So Dr. Will tupeleke pale kwenye music break teke teke.
Tuingie pale kwenye music break. Before that kuna comment moja pale Master sema nichezee moja Coconut Roots before mfunge show.
Sawa sawa.
It will be coming up before the show ends. Before then tuone Sabot Lady anatuambia
Na kama uko na familia mtag mapema mapema juu tukirudi hapa tutakuwa tunamalizia show.
Kabisa.
So the beats.
My baby, my love, nekechami lakini mamita serious. My baby, my love, nekechami lakini mamita serious. Borwan chomyet, Ne amache, Ne achame nekarkei nebo biik alak.
Hey. Hey.
Borwan chomyet, ne amache, ne achame nekarkei.
Nasikia iko na beat fulani ya ukase ndani.
Aeune neichame sikonon love neite kobaibaitan. Aeune neichame sikonon love neite kobaibaitan. My baby, my love, nekiachamin lakini mamite serious. My baby, my love, nekiachamin lakini mamite serious. Borwon chomyet neamache, neachame nekerkei nebo biik alak. Borwon chomyet neamache, neachame nekerkei nebo biik alak. Atamonani chomyet ne quality nekerkei nebo biik alak. Atamonani chomyet ne quality nekerkei nebo biik alak. My baby, my love, nekiachamin lakini mamite serious.
Mimi serious. My baby.
My baby, my love, nekiachamin lakini mamite serious. Borwon chomyet neamache, neachame nekerkei nebo biik alak. Borwon chomyet neamache, neachame nekerkei nebo biik alak. Momi chi netos konin chomyet nekerkei ak neakonin. Momi chi netos konin chomyet nekerkei ak neakonin. My baby, my love, nekiachamin lakini mamite serious. My baby, my love, nekiachamin lakini mamite serious. Borwon chomyet.
Sabot lady yourself.
Sabot Lady yourself.
Unamtambua?
Namtambua Sabot Lady.
Ulimwona wapi mara ya kwanza?
Mara ya kwanza nashukuru nilimwona Mbuzi Party ya kwanza.
Aha, Muzipati.
Not ya kwanza, ya two.
Mbuzi tu.
I think I saw her there.
Nilimwona mara ya kwanza Arap Kogo.
I think she performed. Aliperform Mbuzi Party ya pili.
Mbuzi Party?
Aliperform.
I don't remember that.
Aliperform. Sasa pale nilimuona vizuri, unajua ilikuwa kwa giza. Pale nilimuona vizuri sasa ilikuwa Arap Kogo Musical Launch. Hapo napo pia alirepresent na tulimuona mchana peupe.
Aha. Chana sasa. Peupe.
Peupe pe, tukaona this is Sabot Lady.
Ana kwa ana.
Ana kwa ana.
Sura kwa sura.
Sura kwa sura.
Namwona pale Jeno Linyo anasema alo, she's watching from where?
Hello.
Tuambia kwa maeneo gani?
Wea wea wea.
Na amechelewa ama alikuwa class, huyu ni comrade huyu.
Wanakwanga watu wa Isiri. Oh, labda amekuwa darasani. Sasa akishatoka darasani anaingia ndani ya jengo. Kumbuka bana, this is the Cherif Chuesday.
Yes.
Sijui sasa kama bado ni morning show ama ni afternoon show.
Hii ni morning bado hii.
Hii ni morning bado. Unajua tushafika 12.
Ime spill over tu lakini morning show.
Spill over morning show. Kuwakumbusha tu bana, this weekend tumesema bana form ni mbili hii weekend. Kuna Chepkungur hike.
Kabisa.
Kama huta manage kufika Chepkungur, bado tunakwambia hesabu kuna ingine. Bado kuna kitu inajiita Karura Forest.
Kabisa.
Itakuwa pale Karura Forest, and pale Karura Forest will be make sure tutakuwa tuna make sure tena we are having an awesome fantastic time.
Kabisa.
Tumesema kupumzika ni heaven.
Heaven.
Tuko hapa duniani bana, hakuna kupumzika, lazima tutembee. We must walk, we must walk, and we're walking for a good cause.
Yes. So manze, hiyo ndio habari. Tufunga show in the next few minutes, but habari ni kwamba Chepkungur is coming on Saturday. Kama utaweza zote mbili Chepkungur then Karura Forest is up to you.
Sisi mimi hii upande wa studio tumesema sisi tunaweza.
Yeah.
If there's anyone willing to follow us, ama kama unajua unaweza keep up na sisi, make sure.
Yes. Huyu anasema hata si darasa, nimetoka kwa exam chamber.
Hey, hey. Wewe tunakuhurumia bwana. Wewe ndio unaweza faa tu extend show kidogo tukusaidie kuheal. Tunajua macomrade, lakini siku hizi unajua macomrade by the way they have an easy time. Si siku hizi hata si nini. Siku hizi si Google. Mtu Google swali moja.
Siku hizi AI tu.
Mtu anapiga exam, anapiga tu hivi exam picha. Karatasi exam picha, alafu inamletea majibu ya question zote.
Jibu yote yote yote.
So yeye mwenyewe achague anataka kufanya question gani.
Siku hizi AI bana, unafanya chacha kila kitu.
Hata siku hizi certificate ni AI ndo ina, yani certificate kama inasoma congratulations.
Inaunda, si ndio? Yes.
You have successfully wewe umehitimu, lakini umehitimu through AI.
Yep.
Siku hizi bana comrades wako na very very easy time.
Yep.
Sisi wenye tulikuwa tunangoja Mwakenya bana.
Siku hizi bana kuna formation.
Formation 844 443.
Formation. Wewe, formation. Leo unakaa hapa.
Leo unakaa pale, yani unakwanga usha mark strong people kwa kila subject.
Eh? Yes.
So unajua ule Ule English for communication ako sawa, wacha ende nitakane. Ule public relations ule ako fiti.
Huyo.
Huyu life skills huyu ako fiti.
Huyo
So you must make that cocoon.
Formation 343 442, it's up to you.
Alafu unapata mmeandika Mwakenya, alafu Mwakenya yote imeuma nje. Ah, man. That shit was
Unapata mwingine anakopa kila kitu hadi jina.
Ba, sasa unajua hii kitu, by the nyinyi mnasemanga kama joke. Nakumbuka tukiwa high school. So sijui alikuwa anatureleasia mtihani, tukishafanya mtihani wanatureleasia. So tumefanya mtihani this week, next week ndo walikuwa wana release. So ameita ma form 3 kando tukiwa peke yetu. Alafu akasema kuna vijana fulani wawili tunataka wasimame. Walikuwa na karatasi zao. Mwalimu ameshikilia karatasi zao wote wawili. So mwalimu ako zile za now jina yako Doc, umefanya mtihani mara mbili.
Mara mbili.
So Dr. Will amefanya mara mbili, Dr. Will, alafu bado kuna karatasi ya Dr. Will. Mpaka admission number bado ni yako yote, yani Dr.
Zote.
Will afanya mtihani mara mbili. Mwalimu anauliza kivipi?
Kivipi?
Alafu ananiuliza, Shama, iko wapi karatasi yako?
Wapi yako?
Naambia mwalimu nilicollect.
Nilicollect. So inamaanisha huyu Dr. Will ndio alikuwa supplier huyu.
Huyu Dr. Will huyu, mbona Dr. Will wawili? Dr. Oh, ulifanya mtihani mara mbili? Hapana mwalimu, nilifanya moja.
Hapana.
Nilifanya moja.
Moja.
Na mbona karatasi yako ni mbili hapa? Mimi sijui teacher.
Sijui.
Na mbona rating hazifanani? Shama, ulifanya mtihani kweli? Eh, nilifanya. Iko wapi karatasi yako? Ndio hii mwalimu, mimi sijui, mimi nilicollect. Ilikuwa very very traumatic experience for those two boys.
Kabisa. So before we end the show, unajua kwamba we'll be having our morning show. Show inaitwa Doc and Shama in the morning.
Doc and Shama in the morning.
Yes. So evening show utakuwa pale na kina Brian K.
Brian K, Brian and Abel.
Yep.
Ehe.
So make sure haukosi any of our shows. Ukose asubuhi, at least kuna jioni.
No. Ukose asubuhi, jioni kuna show itakuwa inaku. So kama leo jioni bana, najua pale Ground Zero Abelo na Brian K.
Yes.
Abel na Brian K ama Director Kibet na Director Brian Kibet.
Yep.
Wote watakuwa wanakuandalia kitu pale Ground Zero. So make sure bana una purpose ku attend your show ya jioni.
Yes.
Kumbuka that will be the evening Cherif Chuesday evening drive.
Evening.
Hii show ya asubuhi ni ya watu ya huku. Show ya ground mtakuwa mnapangwa. And
Nasikia Terrific Tuesday leo ni Series Tuesday.
leo ni Tiris.
Ladies wafanye ile kitu.
Kwa comment section sijui kama mnaweza. Masichesh Cherono amesema leo ni Tiris Tuesday.
Tuesday.
Kama una akina Lawrence KE, hiyo wanaume wote yenye kwa hapa, akina Lawrence KE, akina Edwin Kipiengo, akina Brian TV.
Wa perform akina Penina.
Mtuambie kwanza kama inbox yenu ina shine shine ama imeparara.
Inbox inafaa kushine, eh?
Alafu kama imeparara, akina Jane Olinyo, akina Mash, akina Masia, akina Penina, akina Cynthia, akina Claire wenye wanakuja hapa na ubaya.
Kina Cynthia.
Tafadhali make sure that our boys inbox haijakaa mbaya. Inbox iko na kitu presentable.
Tufungie show hapo.
Watu wasikuwe na hasira.
Tufungie show. Tufunge show.
Kama K kama D imekuwa hapo your favorite AJI.
Huyu anasema na mimi msinipee usiku basi. Boss Lady Night.
Boss Lady Night.
We can talk. We can talk.
Tunaweza ongea.
Tunaweza ongea.
Tunaweza ongea. Bora asifanye ikuwe OF. Unajua OF ni nini?
OF hapana. OF hapana.
Asifanye ikuwe OF. Boss Lady isikuwe OF. Tutakupatia show lakini isikuwe OF. If it's yours and your fans, wache ikuwe yours and your fans, lakini director anajua kitu inaendelea hapo.
Ni mbaya.
Tusianze kuambiwa ati siku hizi kuna tap tap, kuna till nyingine.
But unajua kuna watu ambao hufanya kazi usiku.
People work at night, yeah.
Usiku sako.
Usiku sako. Yes, saa 7 kwanza unajua usiku pia wili inafaa kuwe specific. Unajua saa 4 na saa 5 bado si usiku.
Na hapa bado.
Usiku ni kuanzia saa 6, saa 7, saa 8.
Hapo hapo.
Hapo sasa ndo usiku sako.
Inaitwa ungodly hours.
Ungodly hours mpaka saa 9, saa 10.
Pish! Pish, tumekuona.
Tunakuonea 18 sana. Tunakuonea 18 sana.
Atufunge show, mtu kama Jeno Linyo atafute earphones afuatilie show from morning.
Tufunge show. From morning.
Hadi saa hizi.
Akiwa class anaweka tu hivi.
Eka tu earphones tu hapo tu rewatch the show.
Anaweka tu earphones. Alafu unajua akilemewa pia anaweza sema acha niingie comment section kidogo mbio mbio. Atuulize. Unajua pia wadau hapa, si najua wadau they are learned fellas.
Yes. Yes. Na hapa kwa platform kuna watu ambao hushughulikia pale comments tu. After show nini you can still ask question pale after kwa comments.
Pale kwa comments utajibiwa.
You will be responded to. Yeah.
Yes.
So kufikia hapo mwanzo tufunge show. Yes, kila mtu anasema kwamba ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa. Chakula kishapewa kimeoza, kishaliwa kimeenda msalani. Amemvisha pete nyoka mwenye jele. Amegaa here mzee mzima Dr. Will in the building.
Kama K kama D, it's your favorite hapa AJI.
Yes, until next time.
Peace.
Coconut Roots playing right there. Message your song playing there. Coconut Roots.
Wacha mimi nikimbie inbox.
Wewe ingia inbox.
Wacha nikimbie inbox. Tuesday yangu ikuwe salama.
Peace.
It's been awesome, man.
In this little heart of mine. And I love you forever, all the time, all the time. I belong.
Since the dawn of time, stories have connected us. OpenArt brings the tools to the storytellers of today. Creating a character is simple, whether it's from a sentence or a single image.